Sitakimbia, ninaye nuru ya ulimwengu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Mimi sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu wangu.
Iyo sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Maishani mwangu ananipigania. Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu wangu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Yu pamoja nasi. Hallelujah.
Bwana Yesu, nakuhitaji wewe siku zote, uniwezeshe. Bwana Yesu, nakuhitaji wewe siku zote, uniwezeshe. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha. Maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha. Kuna machozi kufa hapa duniani, kuna machozi kufa hapa duniani. Ukae nami,
Ukae nami Bwana, giza imefika.
Usiniache,
Usiniache Mungu wangu, nakuomba.
Ukae nami,
Ukae nami Bwana, giza imefika.
Usiniache,
Usiniache Mungu wangu, nakuomba.
Unayejua Baba,
Una udhaifu wangu ni wewe, wewe wa kushinda
wewe shujaa, wote
katika hali zote.
Unayejua Baba,
Unayejua udhaifu wangu ni wewe, wewe wa kushinda wote katika hali zote.
udhaifu wangu wewe shujaa, kushinda wote Nakupa wewe uyatawale. Maisha yangu mimi nakupa wewe uyatawale. Uniongoze, uniendeshe katika njia zako, niyashike mausia yako, neno lako liwe ndani yangu.
Uniongoze, uniendeshe niyashike mausia yako.
Baba nifunge,
Nifunge nira yako Bwana, kwa kuwa wewe ni mpole na mnyenyekevu, Yesu wa moyo.
kwa wa moyo, Baba nifunge,
Nifunge nira yako Bwana, kuwa wewe ni mpole na mnyenyekevu, Yesu
kwa wa moyo,
wa moyo.
Ukae nami Baba,
Ukae nami Bwana, giza imefika,
usiniache,
usiniache Mungu wangu, nakuomba.
Ukae nami,
Ukae nami Bwana, giza imefika, usiniache Mungu wangu, nakuomba.
usiniache, Mungu Baba, Unayejua,
Unayejua udhaifu wangu ni wewe,
ni wewe, wewe shujaa,
wewe shujaa wa kushinda wote
katika Unayejua,
hali zote. Unayejua udhaifu wangu ni wewe,
ni wewe, wewe shujaa,
wewe shujaa wa kushinda wote katika hali zote.
Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Asante Yesu. Hallelujah. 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 Yesu. Saidie Bwana. Saidie Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Bwana. Hallelujah.
Yes.
You are God. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, yes. Oh, hallelujah, Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Hallelujah Bwana. Hallelujah. Hallelujah Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante kwa uwepo wako mahali hapa Bwana. Thank you Jesus. Thank you for your presence in this place. Thank you. Hallelujah Bwana. Haujawahi kuacha kanisa lako Yesu. Hallelujah Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Pigia Yesu makofi. Clap your hands for Jesus. Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Hallelujah.
Asante Yesu. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Asante Yesu. Hallelujah Bwana. I feel the presence of the Lord.
Nasikia uwepo wa Bwana.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana. I just want to enjoy this. Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Kila mtu akamate wokovu.
Everybody should take
Tuimbe mwimbo. We are going to sing a song. Number 181. Get your microphone for the glory of God.
181.
And I want my brother to take a guitar. Hallelujah, yes. So he deserves to be praised. He deserves to be worshipped. And I want my sister to play the way you used to play. We are going to sing this song differently. Ni tutazame kule mbele.
Tutaimba wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwimbo wa wokovu, kamata wokovu. Hallelujah Yesu. Tutazame, eh? I want napenda na ngoma nayo ipige in a good way, just to give the Lord the glory he deserves. And if you don't know the song, just clap your hands. The Lord is watching you. Hallelujah, Bwana. I feel the presence of the Lord in this church. Tutazame kule. Ndugu Shushi. Asubuhi inakuja.
Tuamini Mungu wetu.
Fanya kazi yake. Fukuza mashetani. Kumiliki nchi yote.
Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda wote,
Tutashinda tukiomba, Mungu atatushindia.
tukiomba Tutashinda wote,
Tutashinda tukiomba, Mungu atatushindia.
tukiomba Mungu,
Tarumbeta inalia, tuamke sote sasa, Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake.
Uliache wewe
Nunguniko utapata nguvu
lako wewe, nunguni
nunguniko utapata nguvu
wewe wewe uliache wewe,
uliache nunguniko utapata nguvu kwake.
wewe
Imba nyinyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu. Twende tumhudumie kwa kumpa mali yetu, ataona akili zimtumikie Bwana, ataona akili zimtumikie Bwana,
akili zetu roho zetu Bwana, hata roho zetu, hata roho,
ataona akili zimtumikie Bwana.
hata roho na akili
Watu wengi hawajui njia ya kufika mbingu, wamekuwa wamefungwa
Haleluya.
Shetani. Twende tukawatafute, tuwavute kwa Mwokozi.
Kwa kuomba na kukesha.
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
Haleluya. Aya, kwa kuomba
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
na kukesha Aya, kwa kuomba
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
kwa kuomba na kukesha. Aya, kwa kuomba
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
na kukesha Bwana
Imba ninyi watu wake, Bwana yu pamoja nasi, tutashinda majaribu kwa uwezo wake Yesu.
Haleluya, majaribu, twende
Twende tumhudumie kwa kumpa mali yetu, hata roho na akili zimtumikie,
hata roho na akili zetu, roho zetu
hata roho na akili zimtumikie Bwana.
na akili.
Bwana.
Watu wengi,
Watu wengi hawajui
hawajui njia ya kufika mbinguni, wamekuwa wamefungwa kwa mikono ya shetani.
twende
Twende tukawatafute, tuwavute kwake Mwokozi.
na kuomba na kukesha,
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
na kukesha iyo na kuomba
Na kuomba na kukesha,
Hatakuja kwake.
atakuja kwake Yesu.
ayo na kuomba
Na kukesha, atakuja kwake Yesu.
iyo atakuja kwake Yesu. Haleluya, na kuomba
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
na kukesha wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Anastahili.
Piga Yesu makofi. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya Bwana. Asante Yesu. Haleluya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa ukweli, Mungu aliyeumba kila kitu, maana neno lako linasema kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno ni Mungu. Haleluya Bwana. Neno lako likasema kwamba huyo neno alivaa mwili akakaa kwetu. Haleluya Bwana. Ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa ukweli, Mungu tunayeabudu. Tazama Baba, tunafika kipindi cha kusikiliza neno lako e Bwana. Ninaomba uweze kutupaka mafuta ya kuongea maneno haya na kuyasikiliza e Bwana. Paka watu ambao watakaoangalia baadaye na wanaoangalia kwenye mitandao vile vile wapake mafuta e Bwana. Wafungue macho. Baba, tunajiweka kwako. Maana neno lako likasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa ukosefu wa maarifa. Na ukasema kwamba mtajua ukweli na ukweli utawaacha uhuru. Lakini tena Baba, ukasema kwamba aliye na masikio aweze kusikiliza. Baba, Israeli ilikusikia e Bwana, lakini hawakukuwa na masikio. Ndio maana tunaomba uweze kutupatia masikio e Bwana. Masikio ya mioyo, mioyo ya kutahiriwa, ya kulipokea neno lako kama gisi tunavyopashwa kulipokea e Bwana. Maana neno lako likasema kwamba mvua inaponyesha ni lazima iroanishe e Bwana. Na ukasema kwamba ndio gisi neno lako linapotolewa ni lazima liweze kutimiza makusudi e Bwana. Haleluya Bwana. Acha neno hili liweze kutimiza makusudi ndani yetu, e Bwana. Acha neno hili liweze kutubadilisha, utupatie masikio ya kusikiliza ili neno, e Bwana. Israeli walikula mana katika jangwa, lakini wengi, e Bwana, wakabakia hawakuingia katika nchi ya ahadi. Oh Bwana wangu, ulipokuja ukasema kwamba wewe ndiye mana ya ukweli, mkate ulioshuka mbinguni, e Bwana. Oh Kristo Masia, ulipowaambia kuleni mwili wangu, munywe damu yangu, wengi wakakimbia, wengi wakakimbia. Wakasema kwamba ni nani anayeweza, e Bwana, kukubali mafundisho haya, e Bwana. Na neno lako likasema kwamba siku za mwisho wengi watakimbia imani. Baba, ninawaombea watu wako, tusiwe wale ambao watakaokimbia imani. Tusiwe kama Israeli iliyokula mana jangwa, oh Bwana, wakashindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Tusiwe wale wa kusikiliza neno lako na tushindwe kuona uso wako, e Bwana. Ninaomba uweze kutusaidia katika safari hii, e Bwana. Ninaomba uweze kusaidia watu wako katika safari hii, e Bwana. Acha neno lako liweze, e Bwana, kutuaroze. Acha neno lako liweze kutusaidia. Help us so we can obey your word, so we can receive your word as your word from the Creator. Let's humble ourselves. Help us so we can do what you want us to do. Because without your power, we can do nothing. Asante Kristo Masia. Tunaomba maneno hayo tukiamini kwamba Bwana yote yanawezekana, na ndio maana tunakuomba katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm so happy today.
Ninafurahi sana leo.
Please turn off on the microphone, my sister.
It's on. Hallelujah.
Ninafurahi sana leo
I'm very happy today
to be in the house of God.
kukuwa nyumbani mwa Mungu.
I'm so happy again
Ninafurahi tena
to see my brothers and my sisters.
kuona kaka zangu na dada zangu.
We are here to hear the word of God.
Tuko hapa kusikiliza neno la Mungu.
We are here to hear the word of our Creator.
Tuko hapa kusikiliza neno la Muumba wetu.
And today, we are going to talk about humility.
Na leo
Unyenyekevu.
we're going to talk about humbleness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humility.
Humbleness.
To humility and humbleness is all the same thing.
Amen. Ni moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are not humble
Kama unyenyekei katika haya maisha
in this life of walking with God,
ya kutembea na Mungu,
there is nothing you can do.
hakuna kitu unaweza ukafanya.
As I read my Bible, people who succeeded in the Christian life
Kama nilivyosoma Biblia yangu, watu ambao walishinda maisha ya Ukristo
or walking in the holiness are those people who humbled themselves towards the word of God.
au kwa kutembea maisha ya utakatifu ni wale waliojinyenyekeza kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's just say, I'm going to use an example of our daily life,
Nitatumikisha mfano kuhusu maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya kila siku.
because the Bible,
Kwa sababu Biblia,
Biblia inatumikisha mifano kwa kutufundisha.
the Bible uses example to teach us and to teaching us.
Kama mfano wa mwanamke.
Example of a woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanamke ambaye anaweza kujenga nyumba yake ama ndoa yake
A woman who can build her house, her home, or her marriage
ni yule ambaye anajinyenyekeza mbele ya mume wake.
is the one who humbles herself before her husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ambaye
A woman that
anayeweza kukaa katika ndoa
can sit in marriage
ni yule ambaye ananyenyekea.
is the one who is humble.
Na mwanaume ambaye anayeweza kujenga ndoa yake
And a man that can build his marriage
ni yule ambaye ana uvumilivu sana,
is the one who is patient, very patient.
lakini vile vile ana upendo sana kwa mke wake
But the same way he has love towards his wife, he also forgives.
na kusamehe vile vile. Kwa sababu maandiko yakasema kwamba
Because the scripture says that
upendo huwa unaficha mabaya yote.
love hides all the wrongs.
Ndio maana maandiko yakasema kwamba wanaume wapendeni wanawake wenu.
That's why the scripture says that man, husband, love your wives.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanawake heshimuni wanaume zenu.
And wives, respect your husbands.
That's how it is.
Ndio jinsi ilivyo.
Ili kwamba mwanamke aweze kuheshimu mume wake,
For a woman to respect his husband,
ni lazima aweze kunyenyekea.
she must humble herself.
And that's the church of our Lord Jesus Christ.
Na ndio kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo.
Watu ambao wanaosikiliza neno la Mwenyezi Mungu and also obey.
People that listen to the words of God na kutii pia.
Humility and humbleness is just the same word.
Yes, ni neno moja.
Unyenyekevu, eh?
Yes.
If you are not humble towards the word of God, there is nothing you can do.
Kama unyenyekei kwa neno la Mungu, hakuna kitu unaweza ukafanya.
Hiyo inamaanisha unachofundishwa una apply in your daily life.
That means that whatever you're being taught, you apply it to your daily life.
When you hear the word of God, you apply it.
Unaposikiliza neno la Mungu, unaichukua, ndio imani.
That's the faith. Hiyo ndio imani.
That's faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama neno linakwambia fanya hiki,
If the word is telling you do this, you believe
unaamini na unatenda kile ambacho ulichoambiliwa.
and you do what you were told.
Haleluya Bwana.
Amen.
Usikae ndani ya kanisa vikao, ubishi,
Don't be in the church or meetings, arguments,
kukataa yote ambayo unayoambiliwa.
saying no to, declining, refusing everything that you're being told.
Utajikuta uko katika mikono ya Ibilisi.
You find yourself in the hands of the devil.
The word of God
Neno la Mungu
Right, yeah.
is for your own good.
ni kwa sababu ya faida yako, ni kwa faida yako.
Let's take an example of someone who was humble, who had humility in him.
Tuchukue mfano, mtu alikuwa na unyenyekevu ndani mwake, mtu ambaye alikuwa na unyenyekevu, baba yetu Ibrahim.
Our father Abraham. Ibrahimu aliambiliwa, akaamini na akatoka akaenda pale ambapo alipoambiliwa.
Abraham was told and he believed and he went out and went where he was told to go.
That's the church.
Ndo kanisa.
Tunaambiliwa, tunasikiliza na tunatenda kile ambacho tulichoambiliwa.
We are told, we listen, and we do what we're being told.
Huo ndio unyenyekevu kwa watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's humbleness to the children of God.
That's the kind of people the Lord wants us to be.
Hao ndio watu ambao Bwana anataka sisi tuwe.
You cannot deny yourself if you are not humble.
Hauwezi ukajikataa mwenyewe kama una mnyenyekevu,
If you don't have humility in you.
kama una unyenyekevu ndani mwako.
You need to give up yourself.
Inabidi ujikane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now let's open our Bible in the book of Titus chapter 3.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Tito sura 3.
Chapter 3.
Sura 3.
Titus chapter 3.
Kitabu cha Tito sura 3.
Let's start with verse 1. We can start from there. Titus 3.
Sura 3.
English ready? All right, I'm going to read Titus chapter 3 and verse 1. The Bible said, I'm going to read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Remind the believers to submit to the government and its officers. They should be obedient, always ready to do what is good. Verse 2, it said, they must not slander anyone, and they must avoid quarreling. Instead, they should be gentle and they show true humility to everyone. Swahili, please.
Tunasoma kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa kwanza. Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa watawala na wenye mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. 2. Wasimtukane mtu yeyote.
Wasimtukane mtu yeyote,
Wasiwe wagomvi,
wasiwe wagomvi, wawe wema,
wawe wema, wakiwa wapole sana kwa watu wote.
wapole sana kwa watu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Muumini ambaye ni mpole.
A member who is humble.
Now, mpole sio gisi wewe unavyoelewa.
Humbleness is not like how you understand.
Bwana Yesu asifiwe. Because we tunaelewa upole kama gisi ni mtu ambaye anayekaa kimya.
Because we understand Meekness is like somebody who sit quiet, who doesn't say anything.
ambaye hasemi kitu. Unaweza ukakuwa mpole lakini uko mbwa mwitu
You can be meek, but you're a wolf inside you, in you.
ndani yako, in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, soma tena. Please read again.
Tunarudia tena mstari wa kwanza.
Yes.
Uwakumbushe watu
Uwakumbushe watu.
kunyenyekea kwa watawala na wenye mamlaka.
Remind the believer to submit to the government. When the Bible talked about reminding people, that means they were told once.
Biblia inapoongelea kuhusu kukumbusha inamaanisha kwamba waliambiliwa, waliwahi kuambiliwa.
Lakini tena wanaambiliwa tena.
But they're being told once again.
That's how we do.
Ndio jinsi tunavyofanya.
Usisikie mahubiri unasema hiyo tumeshahubiriwa. Je, ulifanya?
Don't listen to preaching and you say, oh, we've already done that. Did you do it?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Remind people
Kumbusha watu
to submit to the government.
kunyenyekea kwa those people have authority.
To the government.
Maraisi.
Hiyo inamaanisha kwamba hata government nayo inajulikana kwa Mwenyezi Mungu.
It means that rais nao wanajulikana kwa Mungu.
Let's say for example, you can pass the red light.
Kwa mfano, hauwezi ukapita ile mstari tala ya rouge utapata ticket.
You're going to get what? You're going to get a ticket. When you speed up, you will going to get a ticket.
Unapotembeza haraka utapata ticket pia.
Now, here Paulo anatumikisha government,
Here Paul is using the government,
lakini kuna kingine ambacho alichosema hapa ndugu.
but there's something that he said here.
Tunaendelea. Na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Lesh? Kila kazi gani?
Njema.
Every good work. Kila kazi njema.
Every good work,
Kila kazi njema.
every good work, it's no bad work.
Haiko kazi mbaya. Kwa everything that you are doing, it must be kazi njema.
Kila kitu ambacho unafanya, it has to be a good work.
That's the people of God.
Ndio wana wa Mungu.
Don't be a scandal
Hapana kuwa mwongo kanisani,
in the church, but also in outside of church.
lakini nje ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to be a special person.
Inabidi uwe mtu maalum.
Uwe humble yourself, mnyenyekevu, mpole.
Jinyenyekeze. Amen. Uwe mnyenyekevu.
Uwe muumini mpole, Mkristo mpole.
Be a meek Christian.
Don't be scandal to other Christians.
Usiwe mwongo kwa wengine.
Uwe mpole hapa ndio gisi tunaambiliwa hapa.
You have to be meek here hata kwa maraisi.
Even to the government. Hiki ni kitu ambacho tunapaswa kuambia watu wetu.
This is something that we're supposed to tell our people.
Even if the police catch you,
Hata polisi inapokubana, they tell you, oh, give me your, can I see your ID?
wanakuambia, ma'am, give me your ID. That's it. Give the ID.
Wapee tu.
Don't be arguing. Is my right?
Usiwe unaanza kuna huko, oh, nani yangu, haki yangu, vina hivi.
No, don't do that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanakufa Marekani.
Many people are dying in America.
The police are shooting them for a simple thing.
Mapolisi wanapiga masasi kwa sababu ya kitu tu rahisi, kitu rahisi.
Nionyeshe ID yako.
Show me your ID.
This is my ID.
ID yangu ya hapa.
Usitoe mikono, weka mikono kwenye vola yako.
Put your hands on the wheel.
Put your hands on the wheel. Jamani, tunasikilizana? You need to know that.
Amen.
Because when you take your hand on the wheel,
Kwa sababu unapotoa mikono yako,
watafikiri labda unakamata kitu wa shoot.
they will think that you're taking something to shoot them or hit them with.
So we have to be people of God
Kwa hiyo inabidi tuwe watu wa Mungu ambao wananyenyekea kwa maraisi
who are humble, humility to the government and also to do a good work.
na kufanya kazi njema pia.
Hapa anasema sura yake, mstari wa pili. 2, what 2 said.
Tunasoma mstari wa pili.
They must not slander anyone and they must avoid quarreling.
Wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema.
Wasio wagomvi, wawe wema. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wema kwa mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Good, goodness.
Don't be mean.
Usiwe na roho mbaya, hapana.
Jamani, tunasikilizana.
Amen.
Wema, goodness, you must be a person who is doing everything in goodness.
Goodness. Inabidi uwe mtu ambaye unafanya kila kitu kwa uzuri.
Avoid quarreling.
Jitenge na marumbano.
Malumbano, malumbano, jitenge nayo.
Ujitenge nayo.
Haya yatoki kwa Kristo.
It doesn't come from God. Avoid it.
Malumbano, malumbano.
Fighting.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malumbano, malumbano. Ndugu, endelea tena pale.
Endelea tena pale. I want this to sink in your heart.
What?
Nataka ili lizame moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Maana utakutana na watu ambao wanaopenda malumbano.
Because you meet people who like fighting, arguments.
Kwa sababu wewe ni Muisraeli, malumbano haufanyi nini?
But because you're an Israelite, you don't do fighting, you don't do arguments.
I'm not. You want quarreling? That's on you.
Unataka kugombana, hiyo ni kwako wewe.
Hiyo ni ya kwako hiyo.
That's on you.
Even if it's at work, even if it's a sister in the church, when they start quarreling, avoid, stay away.
Hata kama uko kazini, hata kama ni dada ndani ya kanisa, wanapoanza magomvi, jitenge, kaa mbali nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndugu, maandiko anasema nini mstari wake wa pili pale?
Amen.
Wasimtukane mtu yeyote.
Wasitukane mtu. Usiambie mtu kwamba atakunywa maji na kanya. Don't do that.
Don't tell anybody, oh, you'll drink water with a fork.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah Bwana.
Amen.
Usitukane mtu.
Don't slander anybody.
Hiyo haiko lugha za watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's right.
That's not the language of children of God.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hata na kwa mume wako.
Even with your husband, jua jinsi ya kuongea na mume wako.
Know how to talk to your husband. Know how to talk to people at your work.
Jua jinsi ya kuongea na watu kwenye makazini kwenu.
Know how to talk to one another.
Jua jinsi ya kuongea na wengine.
That's the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu anataka ufanye hivyo.
He wants you to do that. Ndugu, endelea tena. Hallelujah Bwana.
Amen.
Wasimtukane mtu yeyote.
Wasitukane mtu yeyote.
Wasiwe wagomvi.
Wasifanye nini?
Wasiwe wagomvi.
English, read please. 2.
They
Please read. Okay, I'm going to read in English. They must not slander anyone and must avoid quarreling. Instead, they should be gentle and they show truly humility to everyone. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hao ndio waenda mbinguni hao.
Those are the heaven goers.
Amen.
They are showing humility to anyone.
Wakionyesha unyenyekevu kwa wote.
Ndugu, soma mkiswahili watoto wa Mwenyezi Mungu wasikilize.
Wasimtukane mtu yeyote.
Hapana, watukane mwenyewe anamkosea.
Or they shall slander
Wasimtukane mtu
Ngoja
the ones who slander them.
yoyote.
nitukane mwenyewe amenitukana.
Or I shall insult somebody who insulted me.
Wasimtukane mtu yoyote.
Nitukane mume wangu.
I shall insult my husband.
Wasiwatukane watu wowote.
Nitukane watoto wangu.
I shall insult my children.
Wasimtukane mtu yoyote.
Hallelujah Bwana. Now you can shout.
Sasa unaweza ukalalamika sasa.
Wasifanye nini ndugu?
Wasimtukane mtu yoyote.
Hallelujah Yesu.
Amen.
I love the word of God.
Napenda neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usitukane mtu yeyote.
Amen.
Don't slander anybody. Don't insult anybody.
That's not the way of people of God.
Sio njia ya watu wa Mungu kutukana watu.
Insulting people. You can insult people even in a text message.
Unaweza ukatukana watu hata kwenye mamesaji.
You see? You are texting someone.
Unawatumia message.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Don't be cursing.
Usiwe nasema matusi.
Watch your mouth.
Angalia mdomo wako, angalia ulimi wako, ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Watch what you are talking.
Chunga yale unayoyaongea.
Tusitukane mtu.
Don't insult anybody.
That's right, sir.
I don't understand these believers these days.
Sielewe hao waamini hizi siku.
Watu ambao wanajaa na matusi kwenye mamidomo yao.
People who are full of slander on their mouth, in their mouth.
Sometimes I ask myself, ni roho gani ambao wamekutana nayo?
Siku zingine najiuliza, what kind of spirit did they meet?
Je, ni Yesu mtakatifu ama ni Yesu mwingine?
Is there Jesus the Holy One or is there another Jesus?
Maana Yesu wa maandiko anasema nini ndugu? Please isome.
Because Jesus in the scripture says,
Wasimtukane mtu yeyote.
Wasitukane mtu yeyote.
they shall not insult anybody.
Mtu yeyote.
Anybody.
Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, do not insult.
Even if it's at work, at home, usitukane.
Na tufundishe na watoto wetu kutokutukana mtu yeyote yule.
And let's teach our children
That's right, sir.
to not insult anybody.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Maana sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu.
Because we are people of God.
We are people of God.
Tu watu wa Mungu.
Don't insult.
Usitukane.
We need to teach not only ourselves, even our babies, not to curse, not to insult.
Tusijifundishe sisi tu, hata kwa watoto wetu. Wasitukane. Wasitukane.
Even if someone insults you,
Amen.
Hata kama mtu akikutukana, tunaambiliwa tusitukane.
we are being told not to do what? Not to insult. Now you're going to be insulting because they are insulting me.
Sasa unataka kutukana kwa sababu ati wanakutukana.
That's wrong. That's a sin.
Ni vibaya, ni dhambi.
Unaweza ukacheka mchawi, ucheke msharati, lakini vile vile wewe unatukana na wewe na wachawi na washarati na watukanaji mko wapi?
You can laugh at a witch, a prostitute, a fornicator. But you are also insulting other people. You and the fornicators, you are all the same.
You see? You are just the same people. Kutukana ni vitu vya Wafilisti hivyo.
Insulting, those are the things of Philistines.
Bwana Yesu asifiwe.
Philistines.
Goliathi si ndio kisa alianza fanya?
That's how Goliath started doing.
Mdomo wake ulikuwa ni nini? Ni matusi.
His mouth was full of curse words.
Wa Yezebeli.
Jezebel, roho ya Jezebel.
The spirit of Jezebel. See? Mdomo uko nini?
Matusi.
The mouth is full of curse words.
Tatu inasema nini? 3. Let's read on 3.
Tumalizie. Wasio wagomvi wawe wema, wakiwa wapole sana kwa watu wote.
Wasio wagomvi wawe wema, wapole sana kwa watu wote. Endelea ndugu.
3.
3.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Hatuna nini?
Akili.
Okay, kumbe wale, okay, in English he said, once we too we were foolish and disobedient. We were misled and became slave to many lusts and pleasure. Our lives were full of evil and envy, and we hated each other. We hated each other.
Tulikuwa tumechukiana.
You see? Hated each other.
Kuchukiana.
Ndugu yangu soma tena. Ndugu yangu soma tena.
Tunarudia 3.
Yes.
Maana hapo zamani sisi
Hapo zamani inaitwa nini? Hapo zamani
sisi nasi
Before
sisi nasi
tulikuwa hatuna akili.
tulikuwa hatuna akili.
we were foolish.
Lakini sasa neno la Mwenyezi Mungu linatupatia nini?
But now the word of God gives us a brain.
Akili.
Tulikuwa wahasi,
Tulikuwa wahasi. Endelea ndugu.
tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Tumedanganywa tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Za namna nyingi.
Ngoja kwanza. Kutumikia tamaa.
Working for desires or lust.
Haiko kusema unaenda ku company.
It's not going to company.
Kumbe tamaa ndani mwako inapowaka unapenda kuridhisha tamaa ndani mwako.
Lust inside you. Whenever you are awakened, you want to satisfy the lust inside you.
Unatumikia nini?
Tamaa.
You're working for the lust.
Utakwenda kununua gari ambayo hauna hata pesa.
You want to go buy a car, you don't even
Maana
That's right.
have money because your spirit
roho yako imetamani.
had lust.
Unaona kutamani watu wengine watakamata kutamani kama vile ni kutamani mwanamke, no.
Other people will take lust as having lust on a woman.
No, no.
Da Mariamu ile nguo leo inampendezesha.
The dress today, it made her look very well.
Na mimi kama sikuona hiyo nguo.
And if I don't see that dress,
Hiyo nayo ni nini hiyo?
Tamaa.
Ha?
that's also lust.
Tamaa.
Hiyo nayo ni tamaa hiyo.
That's also lust.
Unamuuliza sister, nguo yako, how much did you buy your clothes?
You ask sister, ulinunua nguo yako ngapi?
5,000.
Oh, 5,000.
You see?
Amen.
5,000.
5,000.
But I have only 3,000.
Ila mimi nina 3,000 tu.
Overtime. I am going to overtime.
Acha nitumike overtime. Naenda overtime.
I'm going to skip prayers.
Nitapitisha maombi.
You see? I don't have a time to fast because I want to buy what?
Sina muda wa kufunga. Kwa sababu nataka ninunue.
Yeah.
That clothes I have to buy.
Nataka ninunue ile nguo, nataka ninunue.
Unatamani.
You have lust.
That's the last.
Tamaa.
Hallelujah.
Ndugu Daudi, gari yako umenunua wapi?
Oh, how much did you buy your car? What did you buy it at?
You see? Na mimi nitanunua hii.
I will also buy that.
Why you always compare what I have?
Unakuwaga unalinganisha vitu nilivyo navyo na wengine.
What's wrong with you?
Ni kitu gani?
Can't you just be on your mind?
Hawezi tu kwako pekee.
Just think, be yourself.
Be yourself.
Kila kitu cha mtu mwingine, na mimi nitafanya hivi. Na mimi nitafanya hivi.
Somebody else is thinking, oh, I want to do this. I'll do this too.
Can't you come up with your own ideas?
I'll do this. Wewe hauwezi ukaje na mambo yako pekee.
Roma sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Amevaa kanzu hii wiki.
Oh, she wore a dress this week.
Na unamuona na yeye na ile kanzu ile. What's wrong with you?
Oh, you see them with the same dress the other week.
That's right, sir. That's right.
You see?
Amen.
Yeah, that's people there.
That's how many people are.
Yeah, that's people there.
Ndio jinsi watu walivyo.
Na ndio maana ibilisi anakamata, anafanya nini?
That's what the devil
Anawakamata.
Yes, sir.
is getting a hold of them.
I want to be like him.
Nataka niwe kama yule.
I want to be like him.
Nataka nikuwe kama yule.
I wish I would have the same husband like yours.
Natamani ningekuwa na mume kama wako.
Au hiyo inamaanisha kwamba unatamani mume wako.
That means you having lust over their husbands.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
You see?
Amen.
I wish my husband will be like you.
Oh, natamani mume wangu angekuwa kama wewe.
No, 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 no.
I say foolish.
Akashipe
Ni ujinga.
That's right, sir.
Love who you have. Love what you have.
Yes.
Penda ulicho nacho.
Jamani, tunasikilizana?
Man.
Amen.
Hiyo ndio tamaa hiyo.
That's
Mm-hmm.
ikudunia
lust.
Be you.
Uwe wewe binafsi.
aka.
Sitavaa nguo kama ndugu Daudi kwa sababu ndugu Daudi amevaa nguo yenye iko.
I won't dress like that
No.
Roma san.
because the other person dressed like that.
Nikipenda koti, it's on me.
If I wear a coat, that's on me.
Nikipenda kanzu, it's on me.
If I wear a dress, that's on me.
Nikipenda nije na lipapa, it's on me.
If I want to wear a sandal, that's on me.
I wanna be like you. I wanna be like you.
Nataka nikuwe kama wewe, nataka nikuwe kama wewe.
Hallelujah Bwana.
Roma san.
Paulo akasema nini hapa?
Mm.
What did Paul say?
Akasema mfuateni Kristo.
Mm-hmm.
Ha? Munifuate mimi kama gisi ninavyofuata nani?
Copy me as I
Kristo.
Ninavyofuata Kristo.
follow me, imitate me as I imitate Christ.
Imitate me as I imitate you.
Yes, Christ.
God.
Yes, God.
Just think about God all the time in your head.
Fikiria Mungu tu muda wote. Fikiria kuhusu Mungu muda wote.
Ndugu, soma. Soma hapo. Napenda sana kutafuna neno la Mwenyezi Mungu.
Maana hapo zamani
I like crunching by the word of God.
Hapo.
sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa wahasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika
Aha. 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 Tukiishi katika uovu na usuda.
uovu na usuda, tukichukizana na kuchukiana.
Aha. You see? You see that?
Amen.
That was before.
Ilikuwa zamani
Our lives were full of evil and envy, and we hated each other. We hated each other.
tulichukiana.
He didn't say people from outside the church.
Haikusema watu nje ya makanisa,
He said the people who were with him.
watu waliokuwa naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Amen.
We hated each other.
Tulichukiana.
Nachukia ndugu Daudi, na ndugu naye Daudi anafanya nini?
I hate Brother Daudi.
Ananichukia naye.
Brother David also hates me.
You see?
Unaona?
We hated each other.
Tulichukiana.
Nachukia dada Ishara, na dada Ishara naye anafanya nini?
I hate Sister Ishara. Sister Ishara also hates me.
Ananichukia. Unaona watu wako kanisa hili moja, lakini wako na nini?
People are in one church, but they have
Wako na chuki.
Okay.
hatred.
That's right, sir.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Kanisa inagawana kuko
Go ahead.
The church has separated.
vikundi. There's like a team in the church.
There's two groups already in
Yes, sir.
People are hating one another.
their church. Watu wakichukiana.
Yes, sir.
Hiyo ni timu ya Papa Philemon.
Oh, that's Papa Philemon's team.
Hiyo ni timu ya dada Neema.
This is Danema's team.
Yes.
Na hiyo ni timu ya dada Ishara.
That Ishara's team. That whenever they meet together, wamekuwa team.
Wanapokutanana, when they meet together, it's a team. You see?
Amen.
It's a team in the church.
Ni matimu sasa ndani ya kanisa.
Ana watu ambao wanatembeleaka na wengine hawezi akatembelea.
They have people that they go and
Yes.
In the church, ana watu ambao wanaongea nao na wengine ambao haongei nao.
visit and others that they don't visit. There are people who they talk to and others they don't talk to.
He is very selective.
That's right.
Yaani ni mchaguzi, anachagua chagua.
But the Bible says that was before,
Ile Biblia inasema hiyo ilikuwa zamani, sio sasa.
not now. Love one another.
Pendaneni.
That's a military of people of God. Help one another.
Tabia watu wa Mungu, msaidiane.
Don't be hating one another.
Usimchukie wa yeyote yule, msichukiane.
Twende kwenye Wafilipi sura ya pili ndugu.
Philippians chapter 2.
Philippians chapter 2. Philippians chapter 2. Philippians chapter 2. Philippians chapter 2.
Mstari.
Mstari wa 3.
Tunasoma.
Yes. By the way, this is my favorite verse in the Bible.
Hii ndio
Msite.
One of my favorite verses in the Bible.
kitabu yangu moja hapa vitabu ambavyo huwa navipenda.
Na nitaomba kwamba kila mtu, you need to meditate on this.
Inabidi uchunguze hii.
Philippians chapter 2, you can start verse 1 until the end.
Wafilipi sura 2.
Just read the whole verse, the whole chapter.
Unaweza ukaanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Yes.
Okay, tunaanza mstari wa kwanza.
And meditate on this one.
Ufikirie kuhusu hii.
Tunasoma mstari wa kwanza Filipo sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Twende tatu ndugu.
Tunaenda 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
3. You see? You see? Don't be selfish. Don't try to impress others.
Usifanye chochote kwa ajili ya kutaka kupendeza wengine.
Kama mimi ninasema kwamba makanisa za siku hizi zinaoza,
If I say these churches are have rotten, it's because the word say that.
ni kwa sababu neno linasema hivyo. Competition.
Mashindishano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't just be you.
Uwe tu wewe.
Be you. Don't try to be like someone else.
Usitaki kuwa kama mtu mwingine.
Don't I don't know. I don't want my wife to come to me and tell me, you see what they did? We need to do the same thing.
Sitaki mke wangu awe kwangu aseme unaona walifanya na sisi tufanye vile.
I don't want to do that.
Sitaki kufanya hivyo.
You see, Brother David, with the
Unaona ndugu Daudi
way that they have a good car,
jinsi walivyo na gari nzuri, wana nyumba nzuri, inabidi tuwe kama hao.
they have a good house. We need to be like them. I don't want to do that.
Sitaki kufanya hivyo.
See? I want to do my own calculation.
I want to do my own calculation.
Yes.
Unaona msalo yake? Unaona kwenye wameweka maua pale.
The salon, you see where they put it, the flowers right there?
Unaona ile viti? Na sisi tufanye vile.
You see those chairs? Let's do the same.
You see the living room, the way they are decorating the living room, we need to do exactly like that.
How they decorated their living room. Yani tufanye vile vile.
Yeah.
And it's going to take a picture in your living room.
Anashika mapicha.
We are going to buy it.
Tutaenda nunua.
You see? That's witchcraft.
Wewe ni uchawi.
Yes.
Just be you.
Uwe wewe tu.
We the people of God, we need to be us.
Sisi watu wa Mungu inabidi tuwe sisi.
The Bible said, don't be selfish.
Biblia inasema
Don't try to impress others. Be humble. Think others are the better than yourself. Who is going to accept that?
nani atakubali hiyo?
Nani atakubali hayo?
Who
Nani atakubali hayo?
will accept that?
Ngoja tutafune hapo.
Let's crunch here.
Let me repeat again. Don't be selfish. Don't try to impress others. Be humble. Think others as better than yourself. It's about the thinking here.
Ni kuhusu kufikiria.
When you sit down, you need to think that this person is better than me.
Unapokaa inabidi ufikirie kwamba huyu mtu ni bora kuliko mimi.
Now, if I think my friend David to be better than me, and also if you think the same way, what is going to happen?
Nikifikiria rafiki yangu Daudi kukuwa bora kuliko mimi, na kama nafikiria hivyo, kitu gani kitatokea?
Kitu gani kitatokea? Kama ndugu Daudi anawaza kwamba pastor ni mzuri sana, ni mnyenyekevu sana, ni mtu mzuri sana kunishinda.
If Brother David is thinking pastor is very humble, he's a good person than I am.
Hayo ni mawazo ya nani hayo? Ya
Yangu.
That's the thinking of Brother David.
ndugu Daudi. Na mimi ninawaza ndugu Daudi ni mtu mzuri sana.
And I'm thinking Brother David is a very good person.
He is a good man.
Ni mwanaume mzuri.
You see?
Amen.
Na tukikutana ana heshima kwangu na mimi nina nini?
And if we meet up, he has respect to me, and I have respect
Nina heshima kwake.
That's right.
to him as well.
You see? That's how we need to be.
Ndio jinsi inabidi tuwe.
That's how we need to be.
Ndio jinsi inabidi tuwe.
Dada Neema akikutana na dada Mariamu, you need to think she's better than me.
Sister Neema, whenever they meet up with Sister Mariamu, inabidi ufikirie kwamba yeye ni bora kuliko yeye, na yeye anabidi afikirie huyu ni bora kuliko yeye.
And also her, she need to think that she's also better than her. Now, if you don't think about that, you don't have a damn mind in you.
Sasa kama ufikirii hivyo, kama una hiyo akili ndani mwako, well, pride is what is being given birth to.
Nini ambacho kinajizaa pale? Kiburi. You see? Now kiburi itazaana muroho ya kwako.
Pride will be given birth inside you, in your heart.
Now you're going to think like you are special.
Utafikiria kwamba uko mtu maalum.
That's how many people are.
Ndio jinsi watu wengi walivyo.
That's how many pastors are.
Ndio jinsi watu mapastor walivyo.
They think they are better than other people in the church.
Ndio jinsi wengine wachungaji walivyo, wanafikiri kwamba wao ni bora kuliko watu wengine ndani ya makanisa.
That's how some pastors' wives they are.
Ndio jinsi wanawake wa mapastor wengine walivyo.
That's how some sisters are in the church.
Ndio jinsi wadada wengine walivyo ndani ya makanisa.
So, if I think Brother Philemon is better, I'm going to respect him.
Kwa hiyo kama nikifikiria Brother Philemon is ni bora, nitamheshimu.
And also, him also is going to do what?
Na yeye pia ataniheshimu mimi.
He's going to respect me. That's how the Bible said. Ndugu, soma pale.
Ndio jinsi Biblia inasema.
Please read.
Tunasoma tena.
Let's read.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwa unyenyekevu, kuwa bora kuliko nafsi yake. Kiburi itatoka wapi?
Better, where will the pride come from?
Kiburi itatoka wapi kama mimi nawaza kanisa lote?
If I'm thinking about the whole entire church, watu wote wako bora kuliko mimi, nitajinyenyekeza.
People are better than me. I'm going to humble myself. Bwana Yesu asifiwe.
No.
Amen.
Usitembee ndani ya kanisa unaona ni kama vile unavunja.
Don't walk in the church. It's like you killing it.
That's the people of hell.
Hao ndio watu wa jehanamu.
You think you are so special. You cannot say hello to people.
Unafikiria wewe ni bora ukasalimia wengine.
You think you have a special gift.
Unafikiri kwamba una karama moja ya ajabu.
Karama moja ya ajabu. You can't talk to other people.
Hauwezi kuongea na wengine watu.
You can't humble yourself.
Hauwezi ukajinyenyekeza.
Hallelujah Bwana. Na ndio maana wengi hatupati karama, hatupati vitu vyenye tunapaswa kuvipata ndani ya maisha.
That's why some of us are not getting things that we're supposed to get.
Because God knows if I give her this,
Kwa sababu Mungu anajua kama nikimpatia yule hiki,
labda atakuwa muasi.
maybe there will be a rebellious person.
Sometimes maybe God is like, nikipatia Daudi karama ya uponyaji,
Saa zingine God is like, if I give to Brother David the gift of healing,
kiburi itafanya nini? Itampanda.
pride will awaken inside him.
You see? Nikimpatia ufunuo wa maandiko, kiburi itafanya nini?
If I give him the revelation of scriptures, pride will awaken him.
Itampanda. Nikimpatia utajiri,
If I give him wealth,
kiburi itafanya nini?
pride will awaken.
Itampanda.
Amen.
Na ishara tunasikilizana.
Are we listening?
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
Humble yourself. Ndugu, inasema nini pale? Ingine kitu inakuja hapo.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwa unyenyekevu kila mtu.
Kila mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe,
4. Don't look out only for your own interest, but take interest in others too.
bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
5. Let's go to 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Hapana nia ya Daudi, tuwe na nia ya nani?
Ya Kristo Yesu.
It's not David's mind, but Christ's mind.
Hivi ndio jinsi Kristo alikuwa hivi.
This is how Christ was. Amen.
Unyenyekevu.
Humbleness.
If you want the Lord to bless you, humble yourself.
Kama unataka Mungu akubariki, jinyenyekeze.
Even if you, it doesn't matter the kind of gift you can have in the church.
Haijalishi karama gani ulio nayo ndani ya kanisa.
Ndio maana ni bora tuwe kanisa ambalo hatuna kitu chochote, lakini unyenyekevu ndani yetu.
That's why it's better to be a church that has nothing, but we have humbleness inside us.
I have no respect to someone ambaye ana kiburi.
Sina heshima na mtu yeyote aliye na kiburi.
You don't have nothing but kiburi.
Anybody who has pride.
Kiburi ya nini?
Hauna kitu ila you have pride.
You are just a human being.
For what? Wewe ni mwanadamu tu.
You can die anytime.
Unaweza kufa muda wowote ule.
You know, I have a friend of mine ambaye alienda kwa hospitali, wakamvalisha nguo ya hospitali.
Nina rafiki yangu moja who went to the hospital. They dressed him the hospital clothing.
Banamke bakampatia nguo, kamata nguo, gown, hospital gown.
Woman gave him the gown, the hospital gown.
Toa manguo zako.
Take off your clothes.
Akatoa nguo zote akakuja nguo ya nini? Nguo ya
Yako
The
hospitali, gown.
hospitali.
hospital gown.
Na ukikufa wanakucha munini mubegi.
And if you die, they put you in a bag.
Yeah.
Now you can think you are special.
Yeah, unaweza ukafikiria uko maalum, ila ni mwili tu.
But this is a body. Ndugu yangu, ndo gisi mahospitali ziko. I work there.
That's how hospitals are. Natumika pale.
Utakuja pale tumbo tumbo tumbo, nakuja unavala koti.
You come there, my stomach, my stomach. You come and wear your clothes.
Yes, utakuta kuko budada pale.
Find their sisters there.
Butakupatia nguo, take off your clothes.
They'll give you a dress. Vua nguo zako.
I can take off your clothes.
Oh, nguo zako.
Now utakwambia this is the hospital policy, you're going to have to take your clothes off.
Watasema kwamba oh, hii ni hospitali inabidi ufanye tu hivi.
That's right.
You know, please, I'm a pastor. I'm like, well, you are in a hospital.
Oh, kwa hospitalini.
No, I can speak in tongue. I'm a prophet.
Ah, unaweza kunena kwa lugha, mimi ni nabii.
Well, if you don't want, get out of here.
Lakini kama hutaki ondoka.
That's right.
Now, what are you going to do?
Wewe utafanyaje?
Utavua.
Utakamata manguo.
You will take the clothes.
You see?
Yes.
Now uko na kiburi.
And you have pride, pride.
This is a body.
Ni mwili tu, ni mwili.
You see? Ni mwili.
This is the body.
Na ukiwa mgonjwa, hautaweza hata kujogesha wewe peke.
And whenever you're sick, you can't even, you won't be able to
Yes.
Hallelujah Bwana.
shower.
That's right, sir.
Hii mwili, when the body turn
This body,
That's right.
around,
huu mwili ukibadilika huu,
you gonna hate now your life.
utachukia maisha yako.
That's true.
Kiburi, kiburi.
Pride, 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 pride.
Don't be that person.
Usiwe mtu wa hivyo.
Nguvu zako zote uziweke kwa Mwenyezi Mungu.
Your strength, put it to God.
Tutakwenda kwenye mfano wa Sauli.
An example of Saul.
Sauli Mwenyezi Mungu amemwambia uende waue Waamaleki wote.
God told Saul, go to kill
Ua vifugo vyote na wanyama wote wa Waamaleki.
all their animals, kill all the animals, kill all the animals.
That's what the Lord told Saul.
Ndivyo Bwana alivyomwambia Sauli, uende ua kila mtu, usiache hata kitu kiishi, hata mfalme, ua kila kitu.
You go ahead, go kill everyone. Don't let anything alive. Even the king, kill everything. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hiyo ni huduma ambayo Sauli aliyopewa.
That's a service that Saul was given.
Pigana na Waamaleki.
Fight with them.
This is why I put you a king.
Ndio maana nilikuweka kuwa mfalme ili upigane the Amalekites.
So you can fight the Amalekites. Destroy everything.
Haribisha kila kitu.
Lakini kwa sababu ya kiburi, Sauli hakufanya kenye Mungu alimwambia.
But because of pride, Saul didn't do what God told him.
That's how proud he is.
Kiburi alichokuwa nacho mioyoni mwetu,
In our heart, people are like the devil.
watu ni kama vile mashetani.
You see? It's me, me, me.
Oh, ni mimi, mimi, mimi naweza kufanya hivi, naweza nikafanya hivi, naweza nikaenda pale, naweza nikaenda pale.
I can do this. I can do this. I can go there. I can go there. Humble yourself
Oh, jinyenyekeze
Yes, sir.
to the word of God.
Yes, sir.
kwa neno la Mungu.
Hallelujah Bwana.
Go ahead, Pastor.
Ndugu wangu, tusome hilo andiko. Tusome hilo andiko kwenye Samueli wa kwanza nafikiri. Sura yake ya 15.
1 Samuel chapter 15.
Samueli wa kwanza sura 15.
15. Twende kwanza kwenye sura yake ya 10.
Chapter 10.
Sura yake, twende sura yake ya 15 mstari wake wa 10.
Chapter 15 verse 10.
All right.
First Samuel 15:10. Let's go, my friend.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Ndipo neno la Bwana lilimjia Samueli kusema, ninajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Maana amerudi nyuma, asinifuate wala akufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Akasikitika. Okay, now let's go back a little bit to verse 2
Turudi nyuma mstari wa pili.
so people can understand here. Soma haraka haraka ndugu.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Okay, wait, wait, wait. We are on 1 Samuel chapter 15 verse 2.
Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa pili.
Yes, go my friend.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda Waisraeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu.
Basi sasa nenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Nenda ukawapige Waamaleki vyote. That's the voice of God.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
wala usiwaachie,
Wala usiwaachilie.
Don't let them go.
bali waueni wanaume na wanawake na watoto wanyonyaye.
Waueni wanaume na wanawake na watoto. Watoto wanao wafanyao nini?
Wow.
Kids who are being breastfed.
You see? When the Lord is telling you to do something, do it.
Mungu anapokuambia ufanye kitu, fanya.
Inamaanisha kwamba even the little babies
Inamaanisha hata watoto wadogo.
na watoto wanaonyonya,
Even the babies who are being breastfed,
Ng'ombe na kondoo,
wende uwaue ng'ombe na kondoo,
go and kill the goat and the cows.
ngamia na punda.
ngamia na punda.
Ndipo Sauli.
Ngoja kwanza ndugu, let me read in English. Now go and completely destroy the entire Amalekite nation. Men, women, children, babies, cattle, sheep, goat, camel and a donkey.
Yes, sir.
Hiyo ilikuwa ni amri ya nani?
That was God's commandment.
Ni amri ya Mwenyezi Mungu.
God's commandment.
Mungu anapokuambia kitu, do as he said.
Whenever God tells you something, fanya sawa sawa na
And if you don't
Amen.
alichosema.
do it, utaonekana kwamba wewe ni mtu wa kiburi.
Kama ukufanya hivyo,
Amen.
you'll be seen like somebody who has pride.
Now Samueli akamwambia hivyo, akajiendea zake. Ikabidi sasa Sauli
Samuel told him that and then he left. Then Saul had to go to the battle.
aende sasa kwenye vita. Na alipokwenda kwenye vita, maandiko yanatuambia kwamba hakufanya kenye Mungu alimwambia.
And when he went, the scripture tells us that he didn't do exactly what the Lord told him.
Akaona wanyama ambao walikuwa wananona.
He saw good animals.
In his mind, he was like, well, this is good for doing kumtolea Mwenyezi Mungu hii mifugo ni ya mzuri.
Akilini mwake asema, I think it's going to be good if I sacrifice these animals to God.
You see? Ni ya mzuri kumtolea Mwenyezi Mungu.
Or it's good if I sacrifice it to God.
Now, the Lord told him destroy everything.
Bwana alimwambia haribu kila kitu.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Sioni watu wengine wanaenda wapi pale? Tuko katika ibada, heshima ndani ya ibada.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu wa kutoka unaacha, kama ni Justin wala mtu fulani mnatoka. Sio hii. Let's obey the presence of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now Mungu anamwambia hivyo, lakini yeye alipokwenda akakataa kile ambacho Mungu alichomwambia.
God told him that. But when he went, he refused what the Lord told him.
Yes.
That's a proud now.
Ndio kiburi sasa.
You can be someone who is proud in your heart, but you don't know it.
Unaweza ukawa mtu aliye na kiburi moyoni mwako, ila haujui hilo.
Kiburi ni kukataa kile ambacho Mungu alikwambia.
Pride is Saying no or refusing to do what God told you to do.
Watu wengi wana kiburi.
Many people have pride.
That's right.
Mama walikuambia mwanamke hapashi kuwahubiri wanaume.
They told you. A woman shouldn't preach to men.
Si ndio gisi maandiko anasema hivi
Yes, sir.
That's how the scripture says.
katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa 11, ukishuka simpi mwanamke
In the book of 1 Timothy, chapter 2, verse 11. Going below. I don't give a woman the right or authority to teach a man.
ruhusa wala mamlaka ya kufundisha nani? Ya kufundisha mwanaume. You see? Obey that.
Tii hilo.
Stay where the Lord told you to stay.
Fanya yale ambayo, kaa pale ambapo
Yes, sir.
Now, unaweza ukakuja sasa, Mungu amenipatia huduma ya kwenda na hubiri injili, ya kwenda.
Bwana alikuambia ukae. You can now come. Oh, God gave me a service to go and start preaching the gospel.
That's another God.
Huyu ni Mungu mwingine.
Stay with the word of God.
Kaa na neno la Mungu.
Saul, he was told to destroy even the baby.
Sauli aliambiliwa haribu hata watoto.
Ndugu Daudi, unaweza ukafanya hivyo?
Ni hatari.
Dada, unaweza ukafanya hivyo? Na nyewe wa mama. Eh? Can you do that?
Yeah.
Unaweza kufanya hivyo.
Aha.
Kwa neno la Mungu.
You see? Lakini Mungu anasema na watoto.
But God says, and the babies.
Hallelujah Bwana. Can you imagine kabebu uko na kisu?
You have a knife.
We anakulilia.
Crying to you.
Oh, she's so cute. I can't do this. You see? Lakini Mungu amesema uwe na wanani?
But God said, kill and the babies.
Na watoto.
Uwe na watoto. Kill the babies. Now you have a sword in your hand.
Na una panga mkononi mwako.
You know, sometimes we are letting things go.
Kuna muda mwingine tunaacha tu vitu vipite.
Mawazo ya Mwenyezi Mungu hayako kama vile mawazo yetu.
The thinking of God, the thoughts of God isn't like our thoughts.
Sisi tunaweza tukasikilia watu huruma.
We can feel sad for people, bad for people.
Oh, msamehe.
Forgive them, forgive them.
Hivi. Follow the word of God.
Fuata neno la Mungu.
Otherwise you're going to be mtu wa nini? Wa kiburi.
Or you'll be a person who has pride.
Even a baby, kill the baby.
Hata mtoto huwa mtoto.
Kill.
Huwa.
Na wanyama wote.
And the animals.
Yes, sir.
Lakini yeye Sauli alipoona wanyama akasema maybe this is going to be good to God.
But when Saul saw the animals, oh, labda hizi zitakuwa vyema kwa Bwana.
Ngoja nimpelekee Mwenyezi Mungu niende nitoe sadaka.
Let me give. Let me go and sacrifice for God.
You see? Nilisikia kwamba kuko makwaya zenyewe wanawaambia kila mtu alete uniform. Kwaya ipendeze.
I heard there's a choir that was told everybody bring a uniform.
Lakini watu hawana pesa, wanaenda kuiba nini?
But people don't have money.
Mabunga
Unga sasa.
They go and steal.
You see? Wanaiba unga na manjegere.
na njegere.
Amen.
They go to steal ili kwaya ifanye nini?
They go steal
Ipendeze.
Wapendeze kwa vitu vya wizi.
for the choir to look nice, to appear nice.
Yes. The choir is looking good, but they steal.
Choir inapendeza ila waliiba.
Huruma sana.
Wamama waache wahubiri.
Let the mothers preach.
Ndio ambao wanaleta sadaka mkanisa.
They are the ones who bring the offering in the
Huruma sana.
You see?
church.
Waache wasimamie.
Oh, let them lead.
Ndio wanaleta.
They are the one who bring.
Usiguse dada Neema.
Don't touch Sister Neema.
Yeye ndio mwimbishaji.
She's the lead singer.
Na dada Neema ametoka kukamata someone else's husband.
And Sister Neema came from taking somebody's husband.
But let's keep him.
Oh, tumchukue tu.
Let's keep him.
Tumchukue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati pastor anapofanya kitu, hey, ule pastor ni mbaya.
Praise the Lord. And whenever the pastor does something, oh, that pastor is bad.
Ona venye amefanya ni mbaya.
Look at what they did. Look at what they did.
Oh, you are foolish.
Oh, mjinga.
Pastor anajaribu kufuata neno la Mwenyezi Mungu.
The pastor is trying to follow the word of God.
Hallelujah Bwana. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Pastor anajaribu kufanya nini?
The pastor is trying to follow the word of God.
Kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Sauli aliambiliwa na watoto, ua.
Saul was told, kill even the babies.
Nyonga.
Kill.
Ua, teketeza.
Kill, destroy.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Teketeza.
Destroy.
Kisha mama unaitana Pastor Neema.
Pastor Neema, Pastor Neema.
Pastor Neema. Foolish.
Ujinga.
Hallelujah Bwana.
Yeah.
Amen.
Ndani ya kanisa takatifu hatuna hivyo.
Inside the church, we are not like that.
Hatuko hivyo.
We are not like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ama tufuate mwanadamu ama tumfuate Mwenyezi Mungu.
Oh, should we follow a human or God?
Hallelujah Bwana. Mimi ninafuatana na Yesu Kristo.
I follow Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hata kama tuko Babiloni, lakini hatutakula chakula cha wanani?
Even if we're in Babylon, but we won't eat the food of Babylonians.
Cha Wababiloni. Hallelujah Bwana. Tutasimama na neno la Mwenyezi Mungu.
We will stand with the word of God.
Usimame na neno la Mwenyezi Mungu.
Stand with the word of God.
Kama Mungu amekuambia kwamba kanisa feki, ondoka.
If God told you, fake church, get out from the fake church.
Get away from those churches. And do it.
Fanya hivyo.
Now when you sit in that church,
Yes, sir.
Unapokaa katika ile kanisa, we are the one who make them, lead them.
well, sisi ndio tunapeleka injili pale. Sisi ndio tutawabadilisha. Sisi wewe utabadilisha mchungaji wa kanisa.
Can you change somebody in the church?
Huruma sana.
Eh?
Huruma sana. Huruma sana. Go ahead, pastor.
Biblia inakwambia usisuke.
The Bible said, don't braid your hair.
Usisuke.
Don't braid your hair.
Kukanisa kukazi walisema don't do it.
I work that said, usifanye.
And when you do it, that's proud now.
Unapofanya ni kiburi ndani mwako sasa.
Sauli akaleta wanyama na akaleta na mfalme wa Amaleki Agagi.
Saul brought animals. He brought the king of Amalek.
Analeta hizi nyama tutakwenda kumtolea Mwenyezi Mungu.
These animals will go and sacrifice them for God.
But the Lord told you don't do it.
Ila Bwana alikwambia usifanye hivyo.
But he brought the animals.
Ila alileta wanyama.
This is good for God.
Hii ni vyema kwa Bwana.
Even this king, is a king.
Hata mfalme ni mfalme,
But you are defiling the word of God.
ila unalinajisi neno la Mungu.
Sikiliza jinsi Samuel alivyomwambia hapa. Ndugu yangu twende.
Listen.
Ruka.
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko
Twende 9, 8.
Telemu 8. Akamkamata
7, 7. First Samuel 15:7. Then Saul, Enda ndugu.
Sauli. Sauli akawapiga Waamaleki toka Avila.
Akawapiga Waamaleki. Then Saul slaughtered the Amalekite from Havilah all the way to Shur, east of Egypt. Nane inasema. Nane inasema nini nane?
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki akiwa hai, akamwangamiza hao watu wote kwa upanga.
Agagi mfalme wa Amaleki. Okay, the Bible English said he captured Agag, the Amalekite king, but completely destroyed everyone else. This inasema hivi, Saul and his men spare Agag's life and kept the best of the sheep and the goat, the cattle, the fat calves, and the lamb. Everything in fact that pleaded to them. They destroy only what was worthless and the poor quality. You see that?
Amen.
They only destroy what was worthless
Waliangamiza vile ambavyo havikuwa na mionekano mizuri na vile ambavyo havikufaa.
and the poor quality. Na wakaleta na nani naye? Na mfalme naye.
And they brought the king as well.
Lakini Mungu alimwambia nini?
But what did God tell him?
Ua kila kitu.
Kill everything and the children, animals.
Na watoto, wanyama. The Lord was very specific.
Bwana alikuwa
Yes.
You see?
wazi.
Alimwambia very specific.
He told him plainly, ua manyama, mambuzi, ua kila kitu,
Kill the cattle, the sheep, goat, and they destroy everything completely. Completely.
angamiza kila kitu kabisa, kill everything.
Ua kila kitu. Lakini neno hapa linatuambia kwamba
But what the word is telling us,
vile ambavyo ni vibaya ndio vyenye aliua, na vile vibaya vizuri akafanya nini?
what is bad is what he killed. And the things that were good, he brought them.
Akavileta. Don't you see people who do that?
I wonder what to, yes, those people choose scriptures to
Wanachagua maandiko ya kuheshimu na
That's right, sir.
respect
Go ahead, Pastor.
maandiko ya kufanya nini?
and scriptures not to
Ya kudharau.
Go ahead, Pastor.
Hii tunaheshimu hii.
not respect.
That's right.
This will respect this.
That's how many churches are now.
Yes.
Ndo jinsi makanisa mengi yalivyo.
Huyu ni Paulo huyu.
Oh, this is Paul.
When it comes to the problem of women pastors, wanasema huyu ni nani?
Ikija kwa tatizo la wanawake kuwa mapastor,
Ni Paulo.
Paulo.
sema, oh, this is Paul.
You see? Huyu ni Paulo huyu.
This is Paul.
Paulo alikuwa ni mwanadamu kama sisi.
Oh, Paul was like a human like us.
Lakini maandiko yote wanasema nini?
But the scripture said this is God.
Huyu ni Mungu. They are selecting.
Wanachagua.
Hallelujah Bwana. Have this mindset in
Yes, sir.
Uwe na hii akili.
kama neno la Mwenyezi Mungu hakuna hata nukta ambayo itakayotolewa.
If the word of God,
Yes, sir.
not a single word is supposed to be taken out.
Kila kitu kitafanya nini? Kitatimia.
Kila andiko lenye
Everything will,
Hallelujah Bwana.
pumzi
Hallelujah Bwana. Paulo akasema kwamba hata kama ikiwa malaika kutoka mbinguni akiwaletea injili nyingine tofauti na hii ambayo tumewahubiri, huyo mtu afanye nini?
even if an angel from heaven brought you a different gospel than the one that we preached to you, that person will be cursed.
alaaniwe.
Curse.
Cursed.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Na kama mtu ambaye anakufundisha amelaaniwa, na wewe unamfuata, na wewe unafanya nini?
If somebody teaching you is cursed and you are following them, you are
Unalaaniwa.
Alaaniwa.
cursed as well.
You see? Hallelujah Bwana.
Iyo.
Hallelujah Bwana. He selected. This is good.
Alichagua. Oh, hichi ni chema.
No more speaking in tongues.
Hakuna kunena kwa lugha tena.
People cannot speak in tongues. That's your problem.
Watu hawawezi wakanena kwa ni tatizo lako wewe.
You are selecting, but the Bible said they will do what?
Unachagua, ila Biblia inasema kwamba watanena kwa lugha.
They will speak in tongues. Go pray.
Yes, sir.
Uende omba.
Have you ever prayed for 2 hours on your knees?
Ushaombaga masaa 2 kwenye magoti?
Have you ever fasted the 2 days, no food and nothing?
Ushawahi kufunga siku 2?
That's why you can speak in tongues.
Ndio maana uneni kwa lugha.
That's right, sir.
That's why you can be filled with the Holy Spirit.
Ndio maana huwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu.
Because you don't deny yourself.
Kwa sababu haujikani.
Because you are selecting.
Kwa sababu unachagua.
Haya maandiko haya ni mazuri kwetu.
These scriptures are good.
Haya tuhubiri haya.
Let's preach about these scriptures only.
You see? Haya yote nyingine yote msituambie.
The other ones, don't tell us about them.
We don't want to hear that.
Hatutaki kuyasikiliza hayo.
Wanawatabiria, but we don't want to hear that.
They
Hallelujah.
prophesy, but we all hatutaki kusikiliza hayo.
Hallelujah, yes. Hallelujah Bwana. Sauli akachagua vile ambavyo vilikuwa na heshima.
Saul chose what had respect.
Akafanya nini? Ndio alileta.
Those are the ones that he brought.
Lakini vile ambavyo havina heshima akafanya nini?
But those with no respect, he killed them.
Akaviua. Selection.
Uchaguzi.
Hallelujah Bwana. Hatuwezi tukahubiri tena agano la kale.
Oh, we cannot preach Old Testament.
Hilo ni agano la kale.
That's the Old Testament.
Utakatifu ilikuwa ndani ya agano la kale tu.
Holiness was in Old Testament.
Now this is hii ni neema sasa.
Lakini this is a grace.
Let's do whatever we want to party in the church.
Tufanye chochote tunachotaka. Oh, masherehe ndani ya makanisa.
Makwaya iimbe.
Oh.
You see?
Amen.
Bwana anaangalia roho.
Oh, the God looks at the heart. God looks at the heart.
We can do whatever we want to do.
Tunaweza tukafanya chochote tunachotaka kufanya.
But when it comes to holiness, no, no, no.
Ikija kwa utakatifu, oh, hapana, hapana.
Utakimbiza watu mkanisa.
Oh, you chase people away from the churches.
Hallelujah Bwana. Hawako kanisa.
Oh, they're not a
Yes, sir.
Bunch of foolishness.
church.
Yes, sir.
Oh, ni ujinga tu.
Bunch of sinners.
Oh, watenda dhambi wakubwa.
Bunch of people who have no part in Israel.
Watu ambao hawana nafasi katika Israeli.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana.
Yes, sir.
Ni bunch of goats.
Ni wa mambuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kondoo anafanya nini?
Because the sheep
Anasikia.
Ananyenyekea.
humble themselves. The lambs.
Ananyenyekea. Obey the word of God the way it is.
Tii neno la Mungu jinsi lilivyo.
No selection.
Hakuna uchaguzi.
Humble yourself.
Amen.
Jinyenyekeze.
Ngoja niwaonyeshe kitu kingine pale.
Let me show you something else.
Ndugu yangu ruka. Ndugu yangu ruka. Aliposhindwa kuheshimu neno la Mwenyezi Mungu, 10 nasema nini?
When he failed to respect the word of God, what does 10 say?
10.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
What 10 say? 10. Najuta. Can you imagine? Can you imagine? Nani anasema hivi?
Unaweza ukafikiria, who is saying that? The Lord is saying, I'm ashamed to baptize Sister Fatimata.
Najuta kumubatiza Fatimata, kumbe alikuwa anaficha uchawi.
Oh, she was hiding witchcraft.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ninajuta kuwaletea uamsho na mnatukana watumishi ambao nimewapatia.
I regret to bring you a revival, and you're insulting the
Amen.
Ninajuta kuwaletea upako wangu, lakini mnadharau uamsho niliowapatia,
servants of God that are brought to you. I regret bringing you my presence
That's right, sir.
mnadharau.
because you failed to respect what I told you.
Ninajuta. Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Neno la Bwana likamjia Samueli kusema, ninajuta sababu nimekupaka mafuta. Ninajuta nimekupatia karama ya kuongea kwa lugha.
I regret. I gave you the gift of speaking in tongues.
Ninajuta nimekupatia karama ya unabii.
I regret. I gave you the gift of prophecy.
Ninajuta,
I regret.
That's right, sir.
haleluya Bwana, nimekupatia ufunuo wa maandiko.
Yes, sir.
I gave you revelation of scripture.
You don't do what I'm telling you to do.
Haufanyi ninachokutaka wewe ufanye.
Yes, sir.
Sipendi Bwana ajute kwa ajili
That's
I don't want
yangu.
right, sir.
the Lord to regret because of me.
Haleluya Bwana. Napenda Bwana atuone na aseme kwamba hawa watu hawa wamesimama
I want the Lord to see us and say, these people are stood
Amen.
na neno langu.
up with my word.
They don't select.
Hawachagui hapana.
They've kept the faith. Wameshika imani.
Wameshika imani.
Vita wamevishinda.
Wameshikilia imani. They conquer battles.
Imani wamefanya nini?
They held
Wameilinda.
Wameilinda.
on to faith.
Haleluya Bwana.
Amen.
Na tutakapotoka katika huu mwili, ndio pale sasa tutavalishwa nini?
And whenever we'll get out from this body, that's when we'll
Mili mipya.
Taji.
be clothed with
That's right.
Taji.
That's right.
crowns.
Bwana asijute.
That's right.
The Lord shouldn't
Amen.
Bwana asijute.
regret. The Lord shouldn't regret.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Unajua ibilisi ataleta vurugu.
You know, the devil will bring distractions.
You know? Angalia imani yenu iko wapi.
He shall see where your faith is at.
Angalia kwamba kweli mtaamini ambacho mko nacho.
He shall, truly you will believe what you have.
Haleluya Bwana. Sipendi Bwana ajute.
I don't want the Lord to regret.
Sipendi Bwana ajute.
I don't want the Lord to regret.
Najuta kumuumba Philemon.
I regret creating Philemon.
Najuta kumuumba my brother here.
I regret creating my brother.
Yes, the Lord will regret it because of the way you are living.
Bwana atajutia kwa sababu ya jinsi unavyoishi.
He wanted you to live a holy life.
Alitaka uishi maisha matakatifu.
He wants you to obey him.
Anataka wewe umtii.
He wants you to work only for him.
Anataka umtumikia yeye pekee.
Hallelujah Bwana.
Amen.
But now, you are behaving in the street in the way the Lord did not design you.
Ila sasa unavyoenda katika, yani unaenenda kama jinsi Bwana, kinyume na jinsi Bwana alivyokuumba kwa ajili.
Hallelujah Bwana. Bwana anafanya nini? Anajuta. I regret.
The Lord is regretting. Bwana anajutia.
Hallelujah Bwana.
Nimekupatia nywele zako.
I gave you your hair.
Nywele zako nimekupatia.
I gave you your hair.
Ni mimi ambaye niliyekuumba na nywele.
I am the one who created you with the hair.
Lakini unaweka zingine za Wahindi.
But you put in Indian hair.
Ninajuta kupatia nywele.
I regret giving you hair.
Si? Ninajuta.
I regret.
Nilikupatia ngozi nzuri.
I gave you skin, good skin.
Haichangwi na kitu chochote kile.
Not mixed with anything.
Lakini unaweka color right.
Oh, but you put in colorite.
Bwana anafanya nini? Amejuta.
The Lord is regretting.
Bwana anajuta.
The Lord regretting.
Nilikupatia mume wako.
I gave you your husband.
But now you have another husband.
But now, una mume mwingine.
Nimefanya nini? Nimejuta.
Yes, sir.
I regret.
Hallelujah Bwana. Nilikuletea mtumishi wangu.
I brought you my servant.
Mtu niliyepaka mafuta akufundishe neno la Bwana.
One that I anointed to.
Lakini ona gisi mnavyomtukana.
Anointed. Look at how you're insulting that person.
Nimefanya nini? Nimejuta.
Najuta.
I regret.
Yes, sir.
Ninajuta.
I regret.
That's right, sir.
Hallelujah Bwana.
Amen.
I don't want the Lord to regret.
Sitaki Bwana ajutie.
Now, wewe ambaye umeishi maisha yako Bwana akijuta kukuumba, unapokufa,
You have lived your life, oh God, regretting creating you.
yes, utaleta wachungaji wa mitonde wataleta kale kakitu wanakusemea sana.
Whenever you die, Methodist pastors will bring you the little thing and start.
Bwana ametoa, Bwana amekamata, moyo wake uko katika mikono ya Bwana.
Oh, God brought, God has taken.
No, you are going to hell.
His heart is in the hands of the Lord. Now you're going to hell.
Maana umekufa Bwana akijuta.
You died, God regretting because of you.
Labda umekufa na ngozi yako ilikuwa inabadilika.
Maybe you died, you even bleached your skin.
That's right.
Ulikuwa na nywele ambazo sio za kwako.
You had hair that wasn't yours.
Huduma ya Bwana ulidharau.
The service of God, you disrespected
Yes, sir.
Karama ambayo Bwana alikupatia uitumikishi.
it. The gift that God gave you, you're not using it.
Na Bwana anafanya nini? Anajuta.
Najuta, yes, sir.
Hallelujah Bwana. I don't want the Lord. Bwana akasema nini pale ndugu?
Sitaki Bwana.
Soma ndugu.
What did the Lord say there?
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawadha Sauli awe mfalme.
Neno la Bwana likamjia Samueli usema, ninajuta, nimemtawaza, nimempaka mafuta awe mfalme.
I anointed him to be a king.
Hallelujah Bwana.
Maana amerudi nyuma,
Amefanya nini?
He
amerudi nyuma,
Amerudi nyuma.
backslided.
asinifuate,
Asifanye nini?
He backslided not to follow me.
asinifuate,
Asifuate.
Hey!
Hallelujah Bwana.
wala akufanya nilivyomwamuru.
Hallelujah. Wala hakufanya nilivyomwamuru.
He didn't do what I commanded.
That's the Lord talking here.
That's right, sir.
Ninajuta.
I regret the words of the Creator telling you, oh, I regret.
Maneno ya Muumba akwambie kwamba nimejuta, ambaye ana maisha yako mikononi mwake.
One who has your life in your hand, he can take you to hell or take you to heaven.
Anaweza kukupeleka jehanamu ama akupeleke mbinguni. Lakini sasa anasema nini?
But he's saying, oh, I
Nimejuta.
Yes.
regret.
Ninajuta kuwaleta hata kanisa takatifu.
I regret even bringing a holy church to you.
Haleluya Bwana. Niliwapatia kanisa nzuri.
I gave you a good church.
Niliwapatia na neno la kusababisha muwe karibu na mimi.
I gave you the word of making you be close to me.
Lakini look at the way you are treating the work of God.
But angalia jinsi unavyolishikilia neno la Mungu.
Ninafanya nini? Ninajuta.
I regret.
The Lord anajuta.
Bwana anajutia.
Na sipendi Bwana atujutie.
Yes, sir.
And I don't want the Lord to regret because of
Haleluya Bwana.
Yes, sir.
us.
Twende kwenye vifungo.
Let's go to fastings.
Yes, sir.
Tumwambie Mwenyezi Mungu, Baba usijute.
Let's tell God, God, do not regret.
Labda nimekukosea katika njia moja ama nyingine.
Maybe I've wronged you in one way or another.
Au nyingine, yes, sir.
Please, I need to change my life.
Tafadhali, nataka nibadilishe maisha yangu.
I didn't know you, Christ.
Sikukujua wewe Kristo.
Now I want to change.
Sasa nataka nibadilike.
I don't want you to regret.
Sitaki ujutie.
I want to humble myself.
Nataka nijinyenyekeze.
I want to make a decision.
Nataka nifanye maamuzi.
I want to obey you.
Nataka nikutii.
I want to walk with you.
Yes, sir.
Nataka nitembee na wewe.
I want to be a special
Yes,
Nataka
vessel.
sir.
nikuwe mtu maalum.
I want to be set apart.
Nataka nitengwe.
Hallelujah Bwana. Kama gisi Bwana alivyoambia Israeli,
Like how the Lord told Israel, nimekuchagua.
I choose you. Muko taifa ndogo sana, lakini nimewachagua nyinyi.
You are a little nation, but I chose you.
Nimeumba kila watu ulimwengu, ila nyinyi nimewachagua.
I created everybody in the world, but you, I chose you.
Nyinyi nimewachagua kwa ajili ya upendo nilio nao kwa baba zenu nimewachagua.
I chose you because of the love that I have. Oh, I chose you.
Na tazameni, kuna nchi ambayo nawapatia Kanaani.
Look, there's a nation that land that I'm giving you, Canaan, heaven.
Kanaani, mbinguni. This is why Christ came.
Ndio maana Kristo alikuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale waliompokea, haleluya Bwana, aliwafanya kuwa watu wake,
Those who received him, he made them his
Yes, sir.
taifa lingine, na akakupatia na Roho Mtakatifu.
people, a different nation. He even gave you the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya watu wote ulimwengu wote,
Among the people in the whole entire universe, you're getting filled with the Holy Spirit, and the Holy Spirit is upon you.
wewe unafurikwa. Roho wa Bwana yuko juu yako. Unajua watu wangapi ambao wanatafuta Roho Mtakatifu hawampati?
Do you know how many people are seeking for the Holy Spirit and now finding him?
Wengine wanamwimbia na feeling zao.
Other people are only singing, with him, with his feelings.
Wengine wanamhubiri pale na nguvu za kwao.
Other people are preaching him with their own strength.
Wengine wanakamata kanisa kama vile soko.
Other people are taking the church as a market.
Lakini kwa nini Mungu anakupatia hekima kutoka katika kanisa feki?
But why has God given you a wisdom to get out from those fake churches?
Kwa nini alikupatia akili ya kutoka kwaya ambayo inaonekana kwamba ni kwaya ya ulimwengu, inapendeza, lakini wewe uliamua kuitoka?
Why did he give you the wisdom to get out from the worldly choir that appears nice in front
Amen.
Si?
of people's eyes, but he told you to get out.
Because I love you.
Kwa sababu nakupenda.
You are special to me.
Wewe ni mtu maalum kwangu.
Nyinyi ni watu wangu.
You are my people.
Hallelujah Bwana. Sipendi Bwana ajute.
Yes.
I don't want the Lord to regret.
Go ahead, Pastor.
Sipendi Bwana ajute.
I don't want the Lord to regret.
Hallelujah Bwana.
Go ahead, Pastor.
Sipendi Bwana ajute.
I don't want the Lord to regret.
Sisi ni waenda mbinguni.
We are heaven goers.
Kama wewe ni mwenda mbinguni, Bwana asijute na wewe.
If you are a heaven goer, God shouldn't regret because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli hapa,
Saul here,
Samueli alipofika
when Samuel arrived,
akasikia milio ya manyama.
he heard the cryings of animals.
Milio ya manyama kule.
Oh, that's animals.
What is this?
The sound of animals.
What is this?
Ini nini, ini nini. Oh, he started laughing.
Alianza cheka. Hii ni mifugo ambayo tulileta juu tumtolee Bwana.
Oh, these are animals that we brought for to sacrifice for the Lord.
You see?
He said, pride.
Kiburi. Nothing in your heart.
Hakuna kitu moyoni mwako.
Unafanya dhambi lakini dhambi haikufanyi kitu.
You're doing sin, but sin is not doing anything to you.
Akasema tulileta. Ndugu soma soma hapo.
Amen. Read it.
Tunaenda
13, 13. 13 unafanya nini?
13 inasema.
13. Where we are but verse 13.
Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana.
Sauli akamwambia, ubarikiwe. Ubarikiwe na Bwana mtumishi.
Oh, be blessed by the Lord's servants.
You see? That's the chafu.
Oh,
Na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
be blessed.
Shalom, shalom.
Oh, praise the Lord. Shalom, shalom.
Haleluya Bwana.
Amen.
Baraka za nini?
Blessings for what?
Wewe umekataa Mwenyezi Mungu, sasa unamtangazia baraka.
You denied God. What you are announcing blessing?
Hizo baraka zitatoka wapi?
Where were those blessings come from?
Ni huruma sana.
Ndugu soma, soma pale ndugu.
Tunasoma tena. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana.
Akamwendea Sauli. Ubarikiwe na Bwana. Nimetimiza amri ya nani?
Oh, I fulfilled the
Ya Bwana.
Amri ya Bwana.
Lord's commandments.
Umeambiwa usihubiri.
You were told do not preach.
Nimetimiza amri ya Bwana.
Oh, I fulfilled the Lord's commandments.
Unaambiliwa ujisitiri.
You're being told to, oh, wear modesty.
Tuko tunaenda Kentucky kwenye huduma ya Bwana.
We're going in Kentucky to the Lord's service.
Na wewe wote uko na vitu ya ibilisi vyote, unaenda kwenye huduma ya Bwana.
And you have the things of the devil.
Nywele ambazo uko nazo sio za kwako.
It's not your hair. You don't have, you have fake hair on you.
Manguo ambazo ziko mubegi hailetee Mwenyezi Mungu sifa.
Clothing in your bag doesn't bring praise to God.
Mtumishi ambaye anakuongoza hana Roho Mtakatifu.
The leader that's leading you doesn't have the Holy Spirit.
Na wewe peke huna Roho Mtakatifu unakufa.
And you don't have the Holy Spirit, you're dead.
Lakini tunaenda kwenye huduma ya Mwenyezi Mungu.
Oh, we're going to the service of God.
Tunaenda kumkutano Bowling Green.
We're going to Mkutano in Bowling Green.
Kuna makwaya.
Oh, there's choirs. Ujinga.
That's how many people are doing now.
Ndio jinsi watu wengi wanavyofanya.
Lakini mwenyewe hauna Roho Mtakatifu.
But you don't even have the Holy Spirit.
Uko Mkristo wa kanisa la Laodikia.
You are a Christian from the church of Laodicea.
Hauko moto wala hauko baridi.
You're not hot or cold.
Uko nini? Uko vuguvugu.
You lukewarm.
Kiburi. Seek the power of God in you.
Pride. Tafuta nguvu za Mungu.
Ndugu soma pale. Please read.
Tunasoma 14.
14.
Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu?
14. Samueli akasema, maana yake nini basi? You see? Ni nini? Okay, unasema kwamba umetimiza neno la Mwenyezi Mungu, lakini ninasikia vitu fulani huko.
You're saying that you fulfilled the word of God, but I'm hearing something else.
Mnaita kwamba hii ni kanisa, lakini neno la Mwenyezi Mungu muko pembeni na neno la Mwenyezi
You said this is a church, but the word of God, you're against God's word.
Mungu. You see? Na watu wako chafu.
And people want to furahi too.
Kwaya inaposimama, wapiga vyombo wanapiga vyombo.
When the choir stands up, oh, the instruments players, worldly
Muziki ya ulimwengu. Amen, na Bwana Yesu asifiwe.
songs.
Kweli tumebarikiwa leo.
Oh, we were blessed today.
Tumebarikiwa leo.
We were blessed today.
Baraka gani?
What kind of blessing? What type of blessing?
Ni nini ambacho nimesikia huko?
What did I hear?
Haleluya Bwana.
Amen.
Ninakumbuka watoto wa Israeli walipomkataa Mwenyezi Mungu.
I remember the children of Israel, when they denied God, they say, oh, Moses is taking so long.
Wasema huyu Musa amekawia. Ngoja tujifanyie kinyago.
Let's make ourselves an idol.
Wakakutana wanafanya kinyago kiko kama vile ndama,
Making an idol. They meet up to make an idol.
wanakisherekea.
And they're celebrating.
You see? Wanasherekea haiko Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, bali wanasherekea nini?
They're celebrating. It's not the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kinyago,
Kindama.
But they're celebrating on an idol.
kindama. Haleluya Bwana. Sipendi Kristo niko nachezea Mungu na roho isinishukie.
I don't want to be a Christian dancing for God and the Holy Spirit not to come upon me.
Inamaanisha labda niko ninasherekea ndama.
That means I'm probably celebrating the idol.
You see? I'm not in a good place.
Sina nafasi sahihi.
We can have a dancers.
Tunaweza tukawa na wachezaji, tunaweza tukawa na kwaya, tukawa na wanaume
We can have a choir. We can have even a man, so-called man of God.
Yes.
wanaojiita wanaume wa Kristo.
We can have a so-called church.
Tunaweza tukawa na kinachojiita wanaojiita wa Kristo.
But what do we have as the scripture, as a doctrine of God?
Tuna nini Kama mafundisho ya Mungu.
Do we have a holy doctrine?
Tuna mafundisho matakatifu?
Ama tunaabudu kitu ambacho ni kimuungu?
Or are we worshiping something that is an idol?
Hallelujah Bwana.
Amen.
Hapa ndo gisi Samueli akamwambia nasikia vilio.
Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia?
Akasema maana yake nini basi? Kilio cha kondoo.
Sauli akasema,
Saul said.
wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu wa Bwana Mungu wako nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Yeah.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli.
Ndipo Samueli, we are on 15 now. We are on 16 now.
16.
Then Saul said to Saul, then Samuel said to Saul, stop. Listen to what the Lord told me last night. Hallelujah Bwana.
Amen.
So the Lord watched.
Bwana anaangalia.
Ulipovunja neno la Mwenyezi Mungu,
Where you broke the word of God,
Mungu anayeona kila kitu alinionyesha
God who sees everything, he revealed it to me.
last night.
Jana usiku.
Now you can hide.
Unaweza kujificha.
Unajua hiyo mifugo alikuwa anaificha, lakini mifugo ilijulikana kwa sababu ya mlio wa mifugo.
You know he was hiding those animals. Yeah, but the animals were known because of their cry, the sound that they were making.
You see? Mifugo ilifanya kule me.
Oh, he was making noises.
What is this?
Hii ni nini?
Tumetimiza.
Oh, we fulfilled.
We did everything.
Tulifanya kila kitu.
Now stop.
Acha.
Last night the Lord, Mungu amenionyesha kwamba wewe ni mchawi.
Jana usiku Bwana aliniambia kwamba that you are a witch.
Mungu amenionyesha mkichwa chako una vimameshi mule.
The Lord revealed it to me that in your head you have braids in there.
Mungu amenionyesha uko kwenye kanisa feki.
The Lord revealed to me you're in a fake church.
Mungu amenionyesha hausomi tena maandiko.
The Lord revealed to me you're not reading the scriptures.
Haleluya Bwana.
Amen.
Unakuwa tu kwenye music video ambayo mlifanya.
You'll be like on music videos that you did.
Usiku na mchana mko tu mimi Yesu, mimi Yesu, hauangalii tena mahubiri.
Day and night, me. You're not watching the scriptures.
You see? Bwana amenionyesha.
Amen. The Lord revealed it to me.
You used to watch the preaching.
Ulikuwa unaangalia mafundisho.
You are on the fire.
Ulikuwa na moto.
But now the little music video unageuza kuwa nini?
Sasa muziki kidogo, you change it.
Ndio mnaabudu sasa. Mara hii, oh na mie ule.
It's what you're watching. Oh me, that's me right there.
Hey. Again, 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 again.
Tena na tena, tena na tena.
You don't read again. You see?
Usomi tena.
What is my fire now?
Moto uko wapi?
My fire has gone.
Moto umeondoka.
Last night the Lord showed me.
Jana usiku Bwana alinionyesha.
You see that? Mungu amefanya nini?
Unaona hilo?
Ameonyesha.
Now you can hide yourself, but the Lord is watching.
Showed me. Unaweza ukajificha ila Bwana anaangalia.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Amen.
Mafuta imetoka.
The anointing has gone out of you.
Umekamata music video kama vile ndo nini tu.
You've taken the music video like
Hamusikilizi tena.
you're not listening anymore.
Biblia imewatoka kumkono.
The Bible is not in your heart.
Hamuisomi tena.
You're not reading the Bible anymore.
Where are you going?
Unaenda wapi?
Bwana amenionyesha.
The Lord revealed to me.
Now you can hide yourself, but your heart cannot hide from the Lord.
Unaweza ukajificha, ila moyo wako hauwezi ukafichika.
You see? We cannot hide.
Hauwezi ukaficha.
We cannot hide.
Hauwezi ukaficha.
Sauli hapa
Here Saul,
alizani kwamba anamficha Mwenyezi Mungu.
he thought he was hiding from God.
Lord is watching.
Bwana anaangalia.
When you go to bed, He's watching you.
Unapoenda kitandani, anaangalia.
When you watch bad stuff on your phone, He's watching you.
Unapoangalia mambo mabaya kwenye simu yako, anaangalia.
You are watching pornography.
Unaangalia pornography.
You are drinking alcohol.
You drinking, unakunywa pombe.
My God, you are insulting your husband.
Unatukana mume wako.
You are insulting your wife.
Unatukana mke wako.
At work, you are making trouble at work.
Kazini, unafanya fujo kazini.
And then on Sunday,
Na kanisani baadaye.
now the Lord is watching.
Bwana anaangalia.
This is why no anointing in you.
Ndio maana hakuna hata upako ndani mwako.
This is why you cannot receive the Holy Spirit.
Ndio maana huwezi ukapokea Roho Mtakatifu.
You don't have a prayer life.
Hauna maisha ya maombi.
You don't.
Hauna.
You don't.
Hauna.
You see? The Lord is watching.
Bwana anaangalia.
Mungu anaona. Mungu akasema nini pale ndugu? Soma please.
What did the Lord say?
Stop. 16.
16 tunasoma.
Yes.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja, mimi nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Yes. Ngoja. Mimi nitakwambia aliloniambia Bwana usiku huu. Bwana ameniambia nini? Sema ndugu.
Naye akamwambia, aya sema.
Akamwambia, haya sema. You see? Kiburi. No, sema sasa.
Say now.
Sema sasa. Anasema nini ndugu?
Say now.
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli?
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako. You see? But je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila zote za Israeli?
Hallelujah Bwana.
The head of all tribes in Israel.
Unajikamata namna gani? How do you see yourself?
How do you see yourself?
How do you see yourself, my sister?
Unajikamataje?
Unajiona kama uko mdogo machoni pako.
You seeing that you're young before your eyes.
Do you know the Holy Spirit the Lord has given you?
Unajua kwamba Roho Mtakatifu ambaye Bwana amekupatia ni ufufuo.
That's the resurrection. But how are you taking it?
Ila unaichukuliaje?
Unakamata nini kazi ya Mwenyezi Mungu?
Unaichukuliaje kazi, the work of God?
Bwana amekupatia kitu lakini unakidharau.
God gave you something, but you neglecting
Soma hapo hapo ndugu.
That's right, sir.
it.
Soma hapo ndugu.
Tunasoma tena.
Yes.
Je, hukufanywa kuwa kichwa
Hukufanya kuwa mhudumu
Weren't you made to be a servant?
cha makabila ya Israeli?
au kufanya kuwa mtu wa kanisa takatifu.
Somebody from the Holy Church.
Umepewa na Roho Mtakatifu.
You were given the Holy Spirit.
How do you see yourself?
Unajionaje? How do you see yourself?
Kwa nini unavaa manguo ambayo haiheshimii?
Why are you wearing clothes that no respect?
How do you see yourself?
Unajionaje?
Why you don't take yourself seriously?
Why are you not taking yourself serious?
But I've put my spirit in you.
But nimeweka roho wangu ndani mwako.
You have my word in your hand.
Una neno langu mkononi mwako.
How do you see yourself?
How do you see yourself?
Kuna watu ambao hata Biblia hawajui Biblia inakuwa namna gani.
There's people that don't even know how the Bible is.
It's like the sister was talking to me about people who are raised in the family, they don't know God.
Siku moja dada yangu alikuwa aniongelea kwa wale watu ambao walikumalishiwa katika familia ambazo hawamjui Mungu, hawamjui Yesu, na wanapotea tu.
They don't know Jesus. And they are going to be lost. But you are in the church.
Wako ndani ya makanisa.
You are being preached every day.
Unahubiriwa kila siku.
You are enjoying the preaching.
Unafurahia mahubiri.
How do you see yourself?
Unajionaje?
Mbona unajiona kama vile mtu wa kawaida?
You take yourself
Yes.
Soma ndugu, soma.
as a normal person.
Soma ndugu.
Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli?
Naye Bwana hakukutia mafuta. Hakukutia mafuta, auheshimu mafuta ambayo Bwana amekuweka. Soma ndugu. Endelea so we can finish.
Tunaendelea 18. Kisha Bwana akatuma safarini akasema, nenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki
Wale wa Amaleki. Hallelujah Bwana.
wenye dhambi,
Now look. And the Lord sent you on a mission and they told you, go and completely destroy the sinners, the Amalekite, until they are all dead. Hallelujah Bwana. Ngoja ndugu.
ukapigane nao hadi.
Ngoja ndugu. The Lord has sent you on a mission.
Bwana alikutuma katika safari.
Uende ufanye nini? Destroy.
Yes.
Go uende na kuharibu.
Bwana amekupatia Roho Mtakatifu ndani mwako.
The God gave you the Holy Spirit.
Kazi ya Kristo ni kufanya nini?
What is the work of Christ is to destroy kazi za ibilisi inside you.
Kuua dhambi zote, to destroy the work of the devil in you. You see? You see? That's how many of us are.
Ndio wengi wetu walivyo, jinsi wengi wetu walivyo.
We don't use the power of God that we have the way we're supposed to use it.
Hatutumikishi nguvu za Mungu zilizomo ndani mwetu jinsi inatupasa kutumikisha.
Ndugu soma. Soma ndugu tumalize twende.
Tunaendelea.
Endelea. So, I'm going to read it.
Nenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi,
Wenye dhambi
ukapigane nao hadi watakapoangamia.
ukapigane nao hadi watakapoangamia. Endelea ndugu.
Mbona basi hukutii sauti ya Bwana,
Mbona basi haukutii sauti ya Bwana?
bali ukazirukia nyaraka ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Machoni pa Bwana.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
But you see, now here we are on 20. But I did not obey the Lord. But I did obey the Lord. Saul insisted. Iko kama vile Adamu.
It's like Adam.
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
No, mwanamke mwenyewe umenipatia.
No, the woman that you gave me is the one who gave me the fruit and I ate it.
Ndio alinipatia tunda nikafanya nini? Nikakula. Lakini Mungu alikwambia nini?
But what did God tell you?
Siku ambayo utakayokula hili tunda, hata kuligusa utafanya nini?
The day you eat this fruit, even touching it, you will
Utakufa hakika.
No excuses.
die.
You eat it. Just say, please Lord, forgive me, I ate.
Umekula. Nasema tu, Bwana nisamee nilikula.
But no. Mwanamke ambaye ulinipatia.
Oh no, it's the woman that you gave me.
Hawaendi kumaombi juu ya nini?
Why aren't you going to prayers?
Tuko na kilio leo.
Oh, we have a funeral today.
Au kuja kumaombi juu ya nini?
Why aren't you coming to prayers?
Excuses, excuses.
Masababu, masababu.
You see? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
Now we're going to stop from here. I know you are eating a lot.
Amen. Najua kwamba unakula sana.
If you don't change here, take this word.
Kama utabadilika hapa, Chukua hili neno.
Don't just act here as a feeling, hallelujah, amen, amen, but you don't do anything.
Usijifanye hapa haleluya haleluya na ufanye kitu.
Imani pasipo matendo ni nini?
Faith without action, it's dead.
Imekufa.
That's so many people, they have a faith,
Kuna watu wengi walio na imani lakini ni imani iliyokufa.
but it's a dead faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani iliyokufa.
Dead faith.
I don't want us to have a dead faith. You know dead faith?
Sitaki tuwe na imani iliyokufa. Unajua imani iliyokufa?
You come to church, you have the Bible, but you don't do what you're supposed to do.
Unakuja kanisani, una Biblia, ila hufanyi kile ambacho unapaswa kufanya.
When you hear the word of God, you don't take it serious.
Unaposikiliza neno la Mungu, hauchukulii kwa uhakika.
Sometimes when you are in the living room,
Kuna mara unapokuwa barazani, tafakari tu, jiulize,
just meditate. Ask yourself, Bwana, ni wapi ambapo nimekukosea?
God, where have I wronged you?
See? Examine yourself.
Jichunguze.
Bwana, ni wapi ambapo unaona kuna madhaifu
Where are my weaknesses that I am not seeing?
ambayo mimi peke siyaoni? Je, Bwana unajuta kweli kuniumba?
God, do you really regret creating me?
Baba, unajuta kunipatia hii huduma?
Do you regret giving me this service?
Mimi kuwa mwanakwaya, Baba, kweli unajuta?
Me being a choir member, God, do you regret it?
Just examine yourself.
Jichunguze tu.
The Lord is calling his people everywhere, in every nation,
Bwana anaita walio watu wake kila mahali, katika kila taifa,
because he's about to come and take the church.
kwa sababu wanataka kuja kulichukua kanisa.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Don't see that
Usione kwamba hatuoni si kanisa kubwa, sio kuhusu hata hilo.
we are not a mega church. It's not about that. Kristo alitembea na watu wangapi? 12.
How many people did Christ walk with?
Only 12 disciples.
12 people.
Na wakati ambapo alikuwa anaenda kwenye special mission, he was only taking 3 people.
And whenever he was going to a special mission, alikuwa anachukua watu watatu, Peter, John, and James.
Petro, Yohana na Yakobo. You see? Why kusema njooni Yerusalemu tuende kwenye mlima tuende kuomba watu wote wakuje?
What is it? Go, let us come on the mountain, let us pray.
Why? Kwa nini Petro,
Why Peter? Why John and James?
Yohana na Yakobo? What was so special about these people?
Kitu gani kilikuwa maalum kuhusu hao watu?
See, I want to be a church.
Nataka niwe kanisa, Bwana nitumikishe.
The Lord to use me. All of us.
Sote.
Niseme kwamba kama dada ishara ya kuonekana, tuone pengo ndani ya kanisa.
If Sister Shada didn't show up, you will see a gap in the church.
You see? Tuone pengo ndani ya kanisa.
Let's see a gap in the church.
That's how I made myself to be that type of Christian in the church.
Amen. Nimejifanya kuwa huyo Mkristo.
Don't just be here.
Usiwe tu hapa.
Kanisa ikiisha, when people are singing, uko chini unafanya nini?
When the church ends, watu wanapokuwa naimba, you're sitting down, your leg cross another.
Na hata kama ukichelewa, it doesn't make any difference.
And if you miss church or haifanya hata tofauti, you can come today or not.
Unaweza ukachelewa ama usichelewe. Na ibada itaenda salama.
And the
No.
Right.
service will go well.
No.
Hapana.
Napenda niwe hapa.
I want to be here.
Ndugu Yaya haiko leo.
Brother Yaya is not here today.
Kweli tumesikia ukosefu wa ndugu Yaya hapa.
Oh,
Yes.
Sister God is not here today.
so we're missing something. Sister God is not here today.
Kuna kitu ambacho kinafanya nini?
There's something that's missing.
Kinapungua. Hallelujah Bwana.
Amen.
Dada Mariamu haiko.
Sister Mariam is not here.
Watu wote hawacheki leo.
People are not smiling, laughing today.
You see? No happiness.
Hakuna furaha.
Don't just be in the church just a number.
Usiwe tu ndani ya kanisa namba tu.
Be on fire.
Ukuwe na moto.
You see? You go to God.
Unaenda kwa Mungu.
God, I want you to make me a special believer.
Mungu, nataka wewe unifanye kuwa mwamini maalum.
Hallelujah Bwana. Nikiwa ndani ya kanisa na watu wote waone there's an absence of something here.
If I'm in the church, people shall see that, oh, kuna kitu kimekosekana hapa.
Hallelujah Yesu. Jamani tunasikilizana?
Amen.
The Lord use you. Unakuwa kwa nini? Ni dada Neema tu ndo anaimbishaka.
You be like, why? Sister Neema only is the one who leads.
Na mimi nataka niimbishe.
I also want to lead the songs.
Hapana nguvu zako.
Not by your power.
Uende sasa kwa Mungu akuwashe na karama ya kuimbisha sasa.
Go to God to put you on fire of the gift of leading songs.
Go do that. Usikuje hapa wakati wa kuimba.
Don't be here. Time of singing.
Dada tunataka utuimbie.
Sister, we want you to sing for us.
Tusimame sote twende tumsifu Mungu.
Let us stand up to go and praise the Lord.
Obe mwana loi soyo wela soki. Is that a song?
Is that a song?
And then you are singing like
And you singing normally.
kawaida. What is your connection in your heart?
Connection moyoni mwako iko wapi?
Are you really connected with the heaven?
Kweli you're connected to heaven.
Hallelujah. Wow. Nije hapa.
I'm here.
You know, sometimes there's my sister. When it comes, akipiga mikono hivi, inanibariki.
Some days dadangu, whenever she comes and clap her hands, she go and start clapping her hands.
Anaenda hivi. Yes. You see? People are what?
On fire.
Watu wako na moto.
I don't want to work for the Lord in laziness.
Sitaki na nimtumikie Mungu na baridi.
Niimbie Mungu na uvivu.
Singing for God with laziness.
No.
No.
Nije kukanisa na uvivu.
Come to church with laziness?
No.
Hapana.
Nihubiri na uvivu.
Preaching with laziness?
Haleluya Bwana.
No.
Nikiwa na uvivu, ninakwenda tena kujichaji.
If I'm with laziness, I go charge myself.
Haleluya. Ninaenda tena kujichaji.
I go charge myself.
Naenda mbele za Bwana.
I go before God.
Bwana, nimepungukiwa.
God, I lack this.
Mafuta imepunguka.
The anointing is
Charge me. Charge me, Lord.
Yes, sir.
I go to prayer and fasting.
getting off me. Charge me, Lord. I go to prayers and fasting.
Hallelujah Bwana.
Yes, sir.
Ndio maana alikuwa anaita Petro, Yohana na Yakobo.
Maombi na vifungo. Peter, John, and James.
Walikuwa na nini Petro, Yohana na Yakobo?
What did they have?
Eh? Kisha Petro akapewa ufunuo.
Peter was given a revelation.
Anapewa na ufunuo.
He was given a revelation.
You see?
Amen.
Be like that.
Uwe hivyo.
Don't just come here to watch the preacher.
Usiwe tu hapa kuangalia tu mhubiri.
Unakuwa sawa vile watoto wa Israeli mlikwenda kuangalia nani tu?
You will be like children of Israel.
Yohana Mbatizaji mlikwenda kumwangalia tu.
You went to just look at John the Baptist.
What did you go see there?
Ulienda ona nini pale?
No, I want to do something.
No, nilienda kufanya kitu.
Ama umekuja tu angalia watu jinsi wanavyobatizwa.
Or did you just come and look at how people are getting baptized?
Naenda kwenye kanisa takatifu naangalia wale wadada jinsi wanavyoyumba yumba tena.
Oh, I'm going to Holy Church to look how people are getting baptized. How those sisters are getting shaken by the Holy Spirit.
Why can't you yumba you too?
Why can't you get filled with the Holy Spirit?
Go ahead.
Anything you can do in the church.
Shake. Chochote unaweza fanya ndani ya kanisa.
Even cleaning.
Hata kusafisha.
Bwana Yesu asifiwe.
That's right, sir.
Hata kuweka tu maua hapa, Bwana atahesabu.
Even putting the flowers right there. The Lord will count it.
Don't be just sitting in the chair.
Usiwe tu unakaa kwenye kiti.
Do something.
Fanya kitu.
Hallelujah.
Amen.
Man.
I hope you get this revelation.
Yes, sir.
Natumaini unaelewa haya mafunuo.
I never want to be a lazy, lazy Christian. No.
Sitaki niwe Mkristo mvivu, hapana.
This is why huu utoto tunakimbiaga kufanya huduma na mimi.
That's why these little kids, little children run away to do the work of God with me because I don't want.
Because I don't want a laziness. No. Let's go to Bible.
Twende kwenye Biblia.
Let's pray.
Tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuja hapo uniombee dakika 10, dakika 10.
Amen. You come here, pray for 10 minutes.
Let's pray for hours.
Tuombe masaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't want to be lazy people.
Sitaki niwe mvivu.
I don't want to call the church.
Sitaki kanisa la baridi, hapana.
Hallelujah Bwana.
Amen.
You are going to forgive me. But the Lord is fire.
Mtanisamea. Ila Bwana ni moto, Mungu ni moto.
If he's fire, we also need to be what?
Kama ni moto, inabidi tuwe na moto pia.
On fire. Unafikiri moto utakuja?
Do you think the fire will just come?
Go after the fire.
Wende badala ya ile moto.
You see? Maana alisema kwamba njooni kwangu.
Because he said, come to me.
Neno litasimama. Neno litasimama. Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno litasimama.
Hallelujah. Napenda neno
Neno litasimama.
Neno la Yesu.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno
Hallelujah Bwana.
Neno
litasimama.
Ninatangaza neno litasimama.
litasimama.
Neno.
Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno
Neno la Yesu Neno la Bwana. Hallelujah Bwana. Ninatangaza neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno. Napenda neno Neno la Yesu. Oh, oh, oh.
Neno litasimama.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Yesu.
Yende mbele.
Yaokoa injili ye.
Yaokoa.
Yaokoa injili ya Yesu.
Yesu. Yaokoa.
Ndo maana,
Ndo maana tunawaambia yaokoa.
ndo maana
Ndo maana tunawaambia yaokoa.
Ni upanga injili ye.
Ni upanga.
Upanga injili ya Yesu.
Ni upango.
Inaponya injili ye.
Inaponya.
Inaponya
Injili ya Yesu inaponya.
Ndo maana,
Ndo maana tunawaambia inaponya.
inaponya. Ndo maana,
Ndo maana tunawaambia inaponya.
wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu wetu we.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu aokoa ni Yesu wangu we.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka ni wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu wetu.
Wa
kuwa yeye ameniona.
Nitaimbia Yesu wangu Yesu, kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kwa sababu nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika.
Mimi nimo
Takatifu,
naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
nimo ndani ya Yesu na mapepo yanakimbia, nimo ndani ya Yesu ninaburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika.
Ndani ya Yesu na wagonjwa wanapona,
Amen.
Yes.
nimo ndani ya Yesu injili ninaisikia.
Oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika.
Nimo ndani ya Yesu wachawi wanakimbia, nimo ndani ya Yesu kuzimu inatetemeka.
Nimo ndani ya Yesu ninaburudika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika.
Na simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Amen. Amen. Yes. Kristo
Simama
utashinda,
utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
utashinda yote.
Tusimame imara, tutashinda kanisa, tukiwa na Yesu tutashinda.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Usitetemeke, simama imara, utashinda, utashinda, ukiwa na Yesu tutakwenda mbinguni.
Amen.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu
Iwe
Utashinda wewe.
utashinda.
simama imara, nitashinda, nitashinda, nikiwa na nguvu za Mungu Baba atanipigania.
Yes. Amen. Kweli
Simama utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
utashinda wewe ukiwa na Yesu.
Imara, tutashinda, tutashinda, tukiwa na Yesu tutashinda.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Yesu tukiwa na Yesu tutaweza yote ya ulimwengu.
Ukiwa na Yesu tutashinda.
Nikiwa na yeye Baba nitashinda ibilisi.
Ukiwa na Yesu tutashinda.
Nikiwa na Yesu manabii wa uongo watakimbia.
Ukiwa na Yesu tutashinda.
Nikiwa na Yesu wanawake wachawi watakimbia.
Ukiwa na Yesu tutashinda.
Nikiwa na Yesu dhambi zote atatoa.
Tukiwa na Yesu tutashinda.
Ni nani wabika?
Yesu.
Bika.
Yesu.
Nani tumwite?
Yesu.
Nani tumwite? Kama unapenda Yesu sema amen.
Yesu. Amen.
Baba, Baba we.
Uweza ni wako.
Haleluya.
Uwe kondoo wake, ingia nawe zizi la Bwana.
Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya Yesu. Nimelitoa neno lako kwa watu wako Bwana. Haleluya Yesu. Kama jinsi ulivyokusudia. Ninaomba neno hili, haleluya Yesu, liweze kukaa katika mioyo yetu e Bwana. Ninaomba neno hili, haleluya Yesu, liweze kutubadilisha. Ninaomba neno hili liweze kutujenga. Oh Father God, build us so we can see your face.
We want to see you. We want to go to heaven. But we can't do it on our own. We asking your power to be in us so we can obey you. We asking your help because we are helpless. We asking for your light. Let your light be our light. Let your strength be our strength. Hallelujah, Bwana. Help us, oh Father God. Ninakushukuru Mungu wangu. Neno hili liweze kukaa katika mioyo ya watu wako, na sisi tutoke hapa na baraka zako, e Bwana. Amani yako iweze kututawala. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo liweze kutulinda. Mwovu asipate nafasi katika mioyo yetu. Tuendelee na safari, e Bwana. Utufundishe neno lako tuweze kuliheshimu kila wakati, na kwa nguvu zako, e Bwana, tuweze kusimama imara, maana kama gisi tulivyoimba, tukiwa na wewe tutasimama imara. Tunaomba machache haya. Haleluya Bwana. Katika jina tukufu, jina, haleluya Bwana, jina tulilopewa, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, yeye ambaye ndiye Mungu na kichwa cha kanisa. Haleluya Bwana. Katika jina, haleluya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina